Kama ni makofi ya Bwana Yesu naomba yaongezeke tena. Hata ambaye alikuwa apigi makofi naomba ampigie Bwana Yesu makofi. Hata ambaye alikuwa na usingizi ampigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Wow. Nina furaha kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu. Safi kabisa. Ninatakiwa nifundishe mpaka dakika ngapi kabla sijaanza lolote? Nitakiwa nifundishe kwa muda gani? Asijasikia? Nataka uniambie ili nijue namna ya kubalance kwa sababu I know. Wewe niambie tu kama ni saa 1:30, saa 1 ili nijue na balance vipi. Sababu hata ukiniambia hadi asubuhi mimi sina shida. Ni wewe tu. Yaani ukiniambia hata tupige hadi saa 2 mimi sina shida, I'm okay with it. Yaani uniambie muda ili nijue namna ya kubalance. Haleluya. Muda tunao mwingi kabisa hapa. Haleluya. Nina furaha kuwepo mahali hapa. Na furaha sana. Haleluya. Hii nafasi isichukulike wepesi kabisa kabisa kabisa. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa neema ya uhai, lakini pia namshukuru pia Mungu kwa neema ya kunifanya kuwa mtumishi wake kwenye kizazi hiki. Moyo wangu unakuwa na furaha sana nikiwahudumia vijana, na inakuwa ni nafasi yangu ya kuweza kuachilia moyo wangu wote. Haleluya. Lakini pia nipende kutambua na kuheshimu viongozi wa CASFETA, kuanzia kiongozi yule mkubwa kabisa mpaka kiongozi wa chini. Nashukuru kwa hii nafasi ambayo mmeona ninafaa kuweza kuongea na kaka zangu, dada zangu, wengine wadogo zangu, ndugu zangu, marafiki na watumishi wazuri wa Mungu. Thank you for this opportunity. Bwana Yesu awatendee mema. Lakini pia nipende kutambua, chukua nafasi kwenda kutambua watumishi wa Mungu mbalimbali. Siwezi kujua wengine wanawezekana wako huko nyuma, lakini nitambue nafasi ya mtumishi wa Mungu Luis Malole, kwa sijamkuta, lakini nilijua amefundisha kuhusu kusudi. Haleluya. Lakini pia thank you ndugu yangu Fadhili. I said nimekupenda. Nakupenda lakini nimekupenda zaidi. You are a man of the word. Mimi napenda sana watu wa neno. Yaani nataka unase mimi, yani neno. You are a man of the word. Tunakuelekea ni kuzuri. Tuendelee tukaa na Mungu. Haleluya. Lakini na watumishi wengine wote wa Mungu kwa nafasi zenu na vyeo vyenu, Bwana Yesu awabariki sana. Ninaheshimu kila mtu ambaye amejitanabaisha kuwa ni mtumishi wa Mungu. Najua kazi sio nyepesi, kazi ina sacrifice nyingi sana. So I respect, I honor you sir and madam. Popote ulipo kwa nafasi yako, hata kama sijakuona, Bwana Yesu akutendee mema. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimu watumishi wa Mungu, hasa akiwa mtumishi wa Mungu kijana. Haleluya. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umeacha usingizi huko ulikotoka kwa chuo chako, iwe ni MUST, MUTIAS na vyuo vingine vingine vyote, UTIA, whatever the case. Bwana Yesu akubariki sana. Haleluya. Kama ambavyo Bwana alianza kukuhudumia kuanzia umeanza, na wakati huu pia Bwana ana neno kwa ajili yako. Sema amina. Bwana ana neno kwa ajili yako. Sema amina. Sema Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba useme na mimi katika jina la Yesu. Litume neno lako litakalobadilisha maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Sawa. Kuliko hii. Umetisha. Maana hapa nina nguvu za kiroho, Dani ndo anaelewa. Za mwilini Bwana ananitia nguvu. Umefanya vizuri sana, uko rohoni sana. Na hapa nitamwaga desa. Haleluya. Nikiwa niko nyumbani najiandaa na ibada hii, huwa nawaambia watu mara zote, nikishuka hapa mnao rekodi mtaniona vizuri? Nikiwa nashuka. That's fine. Mara nyingi moja kati ya kitu ambacho sijawahi kukizoea na sijui kama nitakuja kukizoea, na moja kati ya mtihani wangu mzito sana nilionao ni kujua nitafundisha nini. Sio kwamba sina masomo. Nikiamua kufundisha back to back kila siku hata miaka miwili naweza nisirudie somo. Lakini hakuna mtihani mzito kama kujua watu hawa leo nitawafundisha jambo gani. Hiyo ndo, yani hata pale kanisani ndio hivyo hivyo, napataga ugumu sana. So nakuaga I'm very humble kwa sababu najua kabisa Unaenda kushughulika na hatima za watu. Inawezekana tumekusanyika hivi, lakini Mungu anamtafuta mtu mmoja tu. Huyo mtu mmoja atakuja kuwa Pastor Eskaka siku moja. Huyo mtu mmoja atakuja kuwa kiongozi mkubwa siku moja. So kuna neno ambalo linapaswa kumfikia huyo mtu. Very specific word. Right word, word in season, flesh word, the sent word. Anatakiwa apokee hilo neno. So nilikuwa nimekaa na tafakari, nifundishe nini? Nifundishe nini? Okay. So nikapata idea fulani nikiwa naomba leo asubuhi, kwa sababu wakati wote nilikuwa natafakari nifundishe nini, nifundishe nini. Najitahidi kusema nigusie haka kitu haka kitu haka kitu, you know. Asubuhi nikiwa naomba nikapata tu ile framework, nikaacha kuomba nikaandika. Sawa? So nikaandika vizuri. Na kiukweli nilikuwa sitaki kugusia mahusiano. Najua watu nikija watajua pastor anafundisha nini? Mahusiano. Yaani mahusiano niandika kipate kadogo sana. Haleluya. Lakini nikiwa nimekaa hapa nikagundua natakiwa pia niwafundishe mahusiano. Yaani kuna mtu kachukua wingu, yani kakaza, baba katika jina la Yesu, leo maswali yako lazima yajibiwe. So nitafundisha vitu kadha kadha, ila mahusiano nitagusa kidogo. Haleluya. Na kazi yako ni rahisi tu, usihangaike. Kazi yako ni kujiuliza swali kichwani, Roho Mtakatifu anajua cha kufanya. Umeelewa ninachosema? Yaani usihangaike, wewe kazi yako jiulize swali, Roho Mtakatifu anajua cha kufanya. Haleluya. Lakini kama sijaenda kwenye upande wa mahusiano, ngoja usie hekima kadhaa tu kidogo, kama dakika 15 30 hivi, alafu then ndo nitaenda huko upande huo. Bado sijafika nakoenda, ila kuna mahali ninaona Mungu anaendelea kutupeleka. Haleluya. Na kuna hekima kadha wa kadha ambazo nimejifunza kwenye safari ya huduma, kwenye safari ya maisha na safari ya hatima. Na moja kati ya hekima kubwa sana ambayo nimewahi jifunza ni kwamba kuna namna kubwa mbili za mtu kujifunza. Ndio nimeshaanza hivi. Kuna namna kubwa mbili za mtu kujifunza. Kila mtu unayemuona amefanikiwa, kila mtu unayemuona ana matokeo fulani kwenye eneo lote la maisha, kuna namna kubwa mbili ambazo anajifunza kwazo, whether anajua au hajui. Lakini ukizijua inakupa uwanda mpana sana wa kuchagua njia gani ni bora. Njia ya kwanza tunajifunza kwa kupitia wakufunzi, tunaita mentors. Na njia ya pili tunajifunza kwa kupitia makosa. Haleluya. Tunajifunza by mentors and by mistake. Mwenye hekima mmoja akasema, hakuna ulazima wa kujifunza kwa makosa wakati unaweza kujifunza kwa darasa. Haleluya. Hakuna ulazima wa kujifunza kwa makosa wakati unaweza kujifunza kwa darasa. Na anaposema kwa darasa maana yake anazungumzia mentors. Tumeelewana vizuri? Lakini nilipokuwa na tafakari zaidi mimi nikagundua hakuna mwanadamu mwenye matokeo makubwa ambaye hajifunzi kwa makosa. For whether you like it or not, you will learn through mistakes. Umeelewana vizuri? Yaani moja kati ya darasa la kuwa mtu wa maana ni makosa. Na nilipokuwa na tafakari zaidi nikagundua kwenye kujifunza kwa makosa pia tunajifunza kwa makosa kwa namna mbili. Tunajifunza kwa makosa ya wenzetu na makosa yetu. Kama ningekuwa naweza kuchagulia ningesema jifunze kwa makosa ya wenzako, sio ya kwako sana, kwa sababu kuna makosa ukifanya kwenye maisha yanaweza kukugharimu umbali mrefu sana. Tumeelewana vizuri? Na ndio maana moja kati ya jambo ambalo Mungu atakusaidia kwenye njia yako ya hatima, atakuonesha makosa ya waliokosea, waliotangulia. Lengo la kukuonesha makosa yaliyotangulia sio ili uwaseme, lengo lake uwaombee, na jambo la pili ujifunze usikosee. Tumeelewana vizuri? We are living in a generation ambayo ikitokea mtu mbele yake amekosea, anamfanya topic kwenye mtandao. Kuna mtumishi, kuna jambo anapitia na wewe uko unahusika kwenye kucomment. Mungu akikuonesha kosa la mtu wake mbele yako, iwe ni kwenye politics, iwe ni kwenye media, iwe ni kwenye ministry, tafsiri yake ni kwamba jambo la kwanza, posture ya kwanza, ukiona kuna kosa limefanyika, posture ya kwanza, you have to pray for that man and that woman, kwa sababu ukimuombea ni mbegu ya wewe kutokuingia alipopita hapo. Do you get what I'm saying? Na jambo la pili ni kukuonesha kwamba nini usifanye ili usikosee. Kilichosababisha tugundue Kuna vitu ukivifanya kwenye maisha yako utaharibikiwa. Mojawapo ni kutoa siri ya nguvu zako. Ni kwa sababu kuna mtu anaitwa Samson aliwahi kusema. Mnanielewa? Yaani kinachosababisha tuwe na aina fulani ya nidhamu ni kwa sababu kuna mtu anaitwa Samson. Kuna mahali ali mess up kwenye kutoa siri ya nguvu zake akaharibikiwa. Umeelewana vizuri? Kinachosababisha tujue tuwe na maisha ya nidhamu, tuwe mahali sahihi kwa wakati sahihi, ni kwa sababu tuliwahi kusoma story ya Daudi. Inasema wakati wafalme waendapo vitani, Daudi yeye amekaa Yerusalemu. Lack of discipline. Sababu yeye mfalme alipaswa aende wapi? Vitani. Na kwa sababu ya kukaa Yerusalemu akamuona Bathsheba, akalala naye, na mengine akaendelea kutokea kwenye kosa la Daudi. Sisi tukajifunza. Hello. Hello. So nikagundua, na ndio maana mimi kunikuta na msema, kwa mfano kwenye career yangu hii ya huduma, kunikuta na msema mtumishi wa Mungu, I say, kwanza Mungu atanikemea. Hata ikitokea nimemsema, nikienda peke yangu chumbani, lazima Roho Mtakatifu aniambie this is not right. Siwezi, yani hiyo gati sina, kwa sababu najua namna rahisi ya kutoingia anapopita ni kutopanda mbegu hiyo. Umenielewa? Hata kanisani sijui kama nimewahi kumtaja mtumishi kwa namna mbaya. Yaani nikitoa mfano ni kwa namna njema. Yaani kama amfanya jema ndo natoa mfano, ila baya siwezi kumtolea mfano. Tumeelewana? Sasa kuna wakati nikawa najiuliza, kuna makosa ambayo vijana wamewahi kuyafanya ambayo mimi napaswa kutoyafanya. So leo nataka nifundishe tu makosa ya ujanani. Siogope, mahusiano nitaongelea, lazima niongelee. Nataka nikuoneshe tu kidogo. Yapo mengi, kuna kitabu fulani na kama nataka kukiandikia. Makosa, yani ni makosa gani ambayo nimeangalia kwa vijana waliotangulia, waliokuwa wanaonekana wana promising future, wanaonekana wanaenda mbali, lakini baada ya muda ukashangaa wamedrop. What was the real problem? So kuna siku nikiwa nasafiri natoka Dar es Salaam na kuja Mbeya, nilikaa nilitafakari hicho kitu. Hivi Mungu anakosea wapi? Sababu na mimi ni kijana. Wapi wanakosea? So nikaandika, nikasema siku moja nikaandika, sio kama niliandika kitabu, niliandika zile title kwamba hili ni kosa la kwanza, nitaandika hiki kosa la pili na vitu vinavyofanana hivyo, sawa? So leo nilikuwa na tafakari nikasikia hicho kitu, waambie tu makosa wanaofanya vijana. Sasa ongea yote, lakini at least kadhaa ambao nadhani leo yanahusu. Haleluya. Haleluya. Hadi hapo tuko vizuri? Au hamtaki? Nataka niwafundishe kanuni 7 za kupata mwenzi sahihi. Zaburi 25 mstari wa 7. Zaburi 25 mstari wa 7. Anasema hivi: usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Usiyakumbuke nini? Makosa ya ujana wangu. So kuna makosa fulani ambayo huyu ndugu aliwahi kufanya. Kosa la kwanza, sio kwamba ndo la kwanza kwa kwanza wake, ila kwa leo nimeona niwafundishe hiki. Kosa la kwanza ambalo vijana wengi wanafanya, kosa la kwanza ni kuishi kwa kufuata mifumo ya kidunia. Living by following the worldly pattern, customs, values, beliefs, cultures and systems. Ni kuishi kwa kufuata mifumo ya kidunia. Ukisoma Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwenye Biblia ya NIV anasema do not conform to the pattern of this world. Hilo hilo neno kwenye Biblia ya TPT, the Passion Translation, anasema stop imitating the ideals and the opinion of the culture around you. Kwenye NLT anasema don't copy the behavior and custom of this word. Nisikilize. Kama unataka kuwa exceptional kwenye eneo lolote ambalo Bwana amekuita, usije ukafanya kosa kuenenda sawasawa na mfumo wa kidunia, kuenenda sawasawa na njia za kidunia, kwa sababu njia za kidunia zimedizainiwa kuwa limit watu waliookoka. You get what I'm saying? Unaweza kuwa mchungaji, ni mchungaji mzuri, lakini you are operating under the ways of the world. You get what I'm saying? Unaweza kabisa kuwa mchungaji mzuri kabisa, una neno kabisa, lakini ukifanya kosa, ukitaka kuwa limited kwenye uchungaji wako, fatisha nini dunia inasema na sio nini Mungu amekupa kama pattern ya huduma yako. Utaenda kukaa na watumishi wa Mungu, watakwambia hivi, ili upate hela kwenye huduma lazima uwe na ujanja ujanja fulani wa kuwasababisha watu watoe hela sadaka kanisani. Ili uweze kupata hela kwenye huduma lazima una vifaa fulani ambavyo unauza na tengeneza mafundisho fulani. The saddest part of it ni kwamba Biblia inaweza kusema chochote unachotaka iseme kwa manufaa yako. Hata ukitaka kusupport ndoa za ushoga inawezekana kupitia Biblia. Bwana akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke na mwanaume wanafanana? Hujanisikia? Na maanisha nini? Ukitaka fundisho lolote kutokea kwenye Biblia unaweza kulipata, ila unajua sio la Mungu. You get what I'm saying? So wewe ni politician, unatamani kumwakilisha Mungu kwenye eneo la politics. Brother, hauwezi kumwakilisha Mungu kwa viwango vinavyotakiwa kama ukianza kufata pattern za dunia hii. I know you need a good marriage. Kama unataka ndoa nzuri, usifanye kosa la kufatisha nini dunia inasema, hata kama watu wote wanafanya. If it is not the word of God, haupaswi kufuata kama unataka matokeo ya Mungu. So tuna vijana wengi ambao wanaonekana wanaenda, wana spidi, huduma ni kama zinaenda, biashara ni kama inaenda, lakini akiingia kwenye mfumo anagundua mifumo inataka uende kwa namna fulani, na yeye hajui kabisa kwamba mifumo ile imedisainiwa kuwa limit watu wanaotaja Yesu. You get what I'm saying? Ndio maana unashangaa mwimbaji wa nyimbo za Injili mara ya kwanza wakati anaanza huduma, ili apate nyimbo alikuwa anafunga, anaomba muda mrefu, na akishatunga hizo nyimbo ili albamu itoke ana siku 30 za kufunga, anaomba. Ikija kutoka unasikia kuna energy inatoka kwenye zile nyimbo, kuna kitu fulani ukisikia unasema wow, hii nyimbo ni nyimbo ya Mungu. You get what I'm saying? Lakini baada ya kuingia kwenye mfumo akamwambia, sikiliza, ukiimba nyimbo za namna hii kuna watu hutawapata. So ukitaka kuwapata watu wote usiseme Yesu, taja Mungu. Mungu ni wa kila mtu. Hajanisikia. Akipata pattern hiyo kuna matokeo atapata, ila baada ya muda atarudi zero. Do you get what I'm saying? Au kama akitaka kuendelea kukaa pale juu lazima akubali kuwa upande huu sasa serious awe upande huu. Oh Jesus. Tuna 5 models of culture au tunasema 7 mountain of influence. Kuna milima 7 ya ushawishi. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu unayemwona hapa ni mtumishi wa Mungu, sawa? Wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo lako ambalo mbingu zimekuitia. So tuna watu hapa ambao wenyewe utumishi wao ni kwenye media. Unamwona anaitwa Gifted Hand, something like that. Anointed Hand. Nani yule? Mtumishi wa Mungu, nimemwona. Yes, Anointed Hand, yes, kitu kama hicho. Unaona kabisa zile picha zinapigwa zina upako. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye amegundua kabisa mimi hili ni eneo langu. Do you get what I'm saying? Na nikuhakikishie, nishamwambia hata kuja kwa mtu wa kawaida kwenye Tanzania, hata kuja kwa mtu wa kawaida. Kwani kwa sababu ameshaitanabaisha kwamba mimi namtumikia Mungu kwenye eneo la kupiga picha, nitahakikisha picha zinatoka quality, ninazituma kwa ubora, ninazituma kwa wakati. You get what I'm saying? Ni mtumishi wa Mungu kwenye hilo eneo. Na ataenda kwenye mamedia huko, ataenda, ataingia, ataingia, ataingia. Ni mtumishi wa Mungu. Do you get what I'm saying? Wakati huo kuna watu ambao ni wakina Daniel, ni wakina Yusufu, watasimama kwenye corridors of politics. Listen, tukiwa na priest peke yake, tukiwa na makuhani peke yake, we have failed, kwa sababu Kuna mbunge mmoja, kuna kiongozi mmoja anaweza akaamua ili kanisa Jumapili lisifunguliwe, na alisifunguliwe kwa sauti yake moja. Huu mkesha huu kuna mtu mmoja angeamua msifanye, msingefanya. Hata muombe mkeluke. Mtu mmoja akiamua hamna pale kanisa lifungwe, linafungwa brother. Mtapiga makelele, limeshafungwa. So tunahitaji wakina Yusufu ambao watasimama mahali pale kwa kofia ya politics, lakini wanajua kabla ya kuwa wanasiasa sisi ni makuhani wa Bwana, sisi ni manabii wa Bwana. Do you get what I'm saying? Tuna watu hapa ambao ni madesigners. Haiwezekani wewe unajua kuna mtu mwingine akimuona tu binti hivi anaona namna akivaa kwa shepu hii akivaa, wengine hatuoni hivyo, unaona peke yako. Why? Kwa sababu mbingu zimekuframe kuwa hivyo. You get what I'm saying? Unaelewa ninachokisema? Watumishi si wote tutahubiri. In fact, hata kuhubiri unapaswa ujipambanue, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu duniani aliyeitwa kuhubiri Biblia nzima. Ukimwona namna hiyo ameshachanganyikiwa. Hayupo. We Biblia, unajua Biblia unaisikia? Ndio maana inaitwa mwili wa Kristo. Na ukijua jambo hili unamheshimu. Mimi ndio maana ayani mimi I respect. Mimi nakwambia Mungu anajua moyo wangu na huwa najiombea. I respect every minister of the gospel. Why? Kwa sababu najua kuna watu mimi siwezi kuwafikia. In fact kuna watu hawezi kunielewa. Yaani kabisa hata napo kuna mtu ni pastor na yani cha ubiriji yani. Nisumbui. Ninaweza kuchunga watu wote lakini mimi sio mchungaji wa kila mtu. Mimi naweza kuchunga yote, awe profesa mimi nachunga. Siwezi kuchunga kila mtu. So sisi ni mwili wa Kristo. Kuna watu ambao mbingu zimewaita kufundisha uchumi. Wakifundisha uchumi utazani maombi hayana kazi. Yaani kuna mtu anapiga uchumi kwa alafu kuna kiumbe kingine kikifundisha maombi utazania mambo ya hela hayana maana duniani, yani hela we kitu maombi tu, yani maombi, yani omba tu, fire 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 tokota. Lakini do you get what I'm saying? Alafu kuna akina sisi tukifundisha mahusiano ndoa, hatufanyi kwa sababu tunataka, it's a calling from the Lord. Kizazi hiki kinatudai. Hatuna walimu wa mahusiano ambao wanafundisha in a balanced way. Tuna watu wanaopoteza kizazi. Ni nani ambaye atasimama? Unapaswa kuwa mtu ambaye unatokota masaa 6, alafu kisimama unafundisha kanuni zile zile, ila zikitoka sasa. I'm praying like an apostle ambaye anaenda kuponya magonjwa ya ukimwi, nikisimama anafundisha mahusiano na ndoa. Do you get what I'm saying? Sasa sema kwenye hicho hicho ambacho Mungu amekuitia usifuatishe namna. Unaweza usielewe ukiwa level za chini, ila ukipanda hatua ndogo kidogo utagundua hiki ninachokiongea the reality, kwa sababu kuna umbali ukienda lazima uchague upande. Umeamua kufuata namna ya dunia au umeamua kumfuata nani? Yesu. Ni swali ambalo mtu yoyote atakayekuwa mtu mkuu lazima alijibu. Anajua sasa hivi sasa mimi nimechagua Yesu. Ni rahisi kulisema ukiwa hujafika kwenye junction ya kuulizwa hilo swali. You get what I'm saying? Kuna upande ukichagua unaweza ukapoteza hela, ukapoteza vipi. You get what I'm saying? So hilo ni kosa ambalo nimeliona watu vijana wengi wanapotea. Umeelewana vizuri? Ninakuombea katika jina la Yesu na ninajiombea asiwepo miongoni mwetu ambaye atamezwa na mifumo ya dunia hii kwa jina la Yesu. Ambaye atamezwa na mifumo ya dunia hii kwa jina la Yesu. And I'm giving you an assignment. Kama unatarajia kuwa mtu wa maana, of course najua unatarajia, kwa sababu watu wote waliookoka sio watu wa kawaida. Mungu ya machaguo alitujua tangu asili akatuchagua. Wewe ungekuwa Mungu ungechagua watu wapumbavu wapumbavu? Hujanisikia? Yaani ungekuwa Mungu unachagua kwamba chagua hapa unataka nani? Ungechagua watu wa ovyo. Kwa Mungu alichagua mtu wa maana. Na ndio maana akasema sikiliza Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 10. Alipokununua kutoka kwenye lile kabila lako, Alipokununua kutoka kwenye lugha yako, jamaa wako na taifa la Tanzania, akakufanya kuwa kuhani na mfalme. Do you get what I'm saying? You are a king, you are a priest and a king. Petro wa kwanza 2:9, Petro wa kwanza 2:5, of course na 9 pia. Sisi ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme. So I'm a king. Kingship yako una exercise wapi? Kwenye eneo lako la wito. So kila mmoja ni mfalme kwenye nini? Kwenye eneo lake. Inawezekana sasa hivi kabisa ni kama ueleweki au sawa, it's okay, ndo tunaanzaga hivyo. Hata watoto wanaokuja kuwa wafalme wanazaliwaga watoto na wanajikojolea, wanacheza, wanatrainiwa, baadaye anakuja kushtuka amekuwa mfalme. Ila azaliwi akiwa ameshakuwa mfalme, anatrainiwa. So Mungu anakutengeneza wewe nini? Mfalme. Ninakupa tu ronja jeshini, tulikuwa tunasema kwenye hiyo safari ya kuwa mfalme usifanye makosa ya kufuata namna ya dunia hii. Na moja kati ya namna ya kujisaidia ili usipate namna ya dunia hii, nakupa assignment. Kama kuna shule unapaswa kujifunza, kajifunze mifumo inafanyeje kazi kwenye eneo lako. Thank you Holy Ghost. Nenda kajifunze, yani kama wewe ni politics, mwanasiasa, nenda kajifunze siasa inafanyaje kazi. Kama ni mtumishi wa Mungu, jifunze pia. Kila eneo lina namna yake na mifumo yake. Sawa? Usipoelewa utadumbukia. Na haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Kama kuna mtu analala msukumize hivi, mwambie ndugu yangu, mbona ni matumizi mabaya ya usingizi? Yaani wenzako wanalala kwenye 6 kwa 6, unalala kwenye kiti. Ii. Mwambie aibu yako hata wewe. Mwambie hivyo, mwambie aibu yako hata wewe. Kosa la pili ambalo vijana wengi wanafanya as far as their life is concerned ni kosa la kukosa maongozi. Ni kosa la kukosa maongozi. Yaani kwa lugha nyepesi wanataka kujiongoza. Ni kosa la kukosa maongozi. Hawana fathers, hawana mentors kwenye maisha yao. Nimefanya haya mambo naongea very simple hivi, lakini ni kitu ambacho nimekifanyia study ili nisidumbukie. Hakuna mtu yoyote mkubwa ambaye hana baba kwenye hilo eneo lake na hana watu wanaomlea. Hata kama hajakwambia anao. Umeelewa ninachosema? Yaani na hii naongea sio kwenye ufalme wetu, hadi upande wa pili. Hakuna mtu mkuu ambaye hana baba na hana mentors wanaomlea. Mtu yoyote ambaye anajiongoza hafai kuwa kiongozi, na kama hufai kuwa kiongozi huwezi kuwa na matokeo. How can you become a father and you don't have a father? Fathers are feeders, try father. Unawezaje kuwa baba wakati huna baba? Unawezaje kuwa na matokeo wakati huna reference? Sinachosema unanielewa? Listen to me very careful. Miaka kadhaa nyuma, watumishi wa Mungu, wachungaji walifanya vizuri. Wachungaji wengi walikuwa na mababa, ila washirika hawana mababa. Ninajua kuna mambo mengi kwenye hiyo doctrine, kwa mfano ya father sijui na nini, watu mambo ni mengi, kila mtu anaongea cha kwake. Nisikize mimi. Mimi ninaweza kubishana na mtu kwenye kitu yaani ndio hamna mababa, ni sasa ananiambia mimi sio mwanaume. Yaani siwezi kubishana naye, no, ni mpumbavu. Yaani mtu anasema wewe kaka sio mwanaume. Alafu nasema hakuna, mimi ni mwanaume, hakuna. Watu wasema pastor huyu naye. Do you get what I'm saying? Ita jina lolote ambalo unataka kuita, ita baba wa imani, ita baba wa kiroho, ita sijui mchungaji, ita vyovyote. Point ya msingi sio jina. Point ya msingi ni posture ya moyo wako kwa huyo mtu. Do you get what I'm saying? Unaweza kumuita mtu baba na ndani yako asiwe baba. Do you get what I'm saying? Sasa baba baba hadi magoti tunapiga, lakini unaona hamna kitu hapa, hamna baba hapa. Kwanza hadi mafuno na mzidi. Hamna kitu. Na ninaposema father is not a hapa nazungumzia na upande wa kiroho manake. Yaani kwa sababu hamna mafanikio bila spirituality, sawa? Vijana wengi mimi nawajua Nyasa wanavyuo. Pia hamna mababa.
Hamna baba. Yaani wewe una wachungaji fulani hivi na wachungaji wenyewe unawachukulia poa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watumishi unawafuatilia. Unasema ni mzee huyu bwana ni mzee, hajui, hajasikiliza revelations za Prophet Uebert Angel. Umeelewa eh? Huyu hajamsikiliza Prophet Emmanuel Makandiwa. Hajui kuna revelation. Yaani huyu kuna watu wa maufunuo akina Joshua Selman ni Mark, Apostle Femi Lazarus. Haombi kama Apostle Edu. Okay. You get what I'm saying? Nisikize ndugu zangu. Ninajua unasoma na utatoka Musti, utaenda wapi, utaenda wapi. Ukitaka kujisaidia kwenye maisha yako, lazima uwe na baba mmoja ambaye utakuwa na contact naye bila kujali uko wapi duniani. Si nikisema unaelewa? Mmeniacha kusema? Nasema hivi. Lazima uwe na baba huyu mmoja ambaye popote utakapokuwa duniani una contact naye. Baba anayejua vita zako, baba anayejua maanguko yako, baba anayejua mafanikio yako, baba ambaye hata ukianguka kwenye zinaa unamfuata unamwambia baba nimezini. Hata akikutenga fresh, lakini mwisho wa siku nimekuwa wewe ndo baba yangu, nishakwambia sasa. Kwambia nani? Umenielewa? Baba ambaye una uhakika atakuombea hata kwa jina lako. Anaweza asiwe anahubiri kama Pastor Eskaka, akanashua yuko. Anaweza asiwe anaomba maombi mengi kama Apostle Michael Olokpo, akanashua yuko. Ila Mungu akikupa baba, mchukulie baba hivyo hivyo. Baba yako nyumbani kwenu ni mlevi na hujawahi sema huyu baba ni mlevi simtaki. Yaani angalia hivyo. Baba yako anampigaga mke wake, mama yako. Unasema mimi simpendi baba, ila ndo ushasema baba ndo baba. Yaani kikubwa ni nani? Baba. Nataka kufika mbali. Yesu, nataka kufika mbali. Najua una safari nyingi, umetoka chuo umeenda wapi? Ah, sawa. Katika vyote unavyofanya hakikisha una baba. Na yeye awe anajua na mtoto. Achana na mababa wa mtandaoni. Sasa hapa naweza nagusa meza yenye vinywaji vya bei kubwa. Oh, pastor unasema nisikilize wewe. Hapa wengi nyie. Unajua mimi toka 2019 ndo niliamua kuwa full time minister. Huu mwaka wa 7. Sijui labda sijui labda kama kuna mtu anaweza kaa ananishinda mimi kufuatilia watu. Sijui. Dani unafahamu maisha yangu. I love Apostle Joshua Selman Mark. Sio huyu ambaye mnamuona sasa hivi ambaye amekuwa maarufu. Mimi nimemjua kabla hajawa maarufu. Kabla maarufu kaanza 2020. Ameanza kujua, ameanza kupost YouTube kabla hajaanza kupost YouTube. Alikuwa anapost audio fulani mbovu mbovu kabisa. Mungu aliniambia miaka hiyo 2019. Fuatilia huyu mtu. He is my servant. Nikadownload audio zake zote kuanzia anaanza Koinonia mwaka 2011 mpaka mwaka 2019 na nikazisikiza zote. Utaniambia kuhusu kufuatilia? Sio unanielewa ninachosema? Wakina Apostle Femia. Kuna wakati Mungu ananiambia you have to listen to this man kwenye kitu fulani. Ukiona I listen to them. You get what I'm saying? Lakini I have only one father. Ana mapungufu, ana strength. He is my father. Kumchagua Mungu alinichagulia. Na alinichagulia kwa sababu ya aina ya hatima nilionao. Nahitaji mtu wa namna hiyo, mtata wa namna hiyo. Kwa ninavyojua mimi ni mtata, ninahitaji mtu mkorofi aliyenizidi kwenye kila kitu. Kwa sababu mimi ni watu fulani, yaani mimi nataka matokeo. Yaani mimi by fire by force. Mimi siwezi kuwa kawaida hata kwenye ndoto. I cannot be small. Siwezi kuwa kawaida. Siwezi hata kwenye mfano siwezi kuwa kawaida. Mimi ndivyo ambavyo Mungu ameniumba. Ndio soma nao nafahamu. Mimi nikiamua kuwa wa kwanza nakuwa. Si wa kwanza na mtu anayekuwa wa kwanza namwambia this time nakuwa wa kwanza mimi. Ninakuwa wa kwanza afu naambia sitakuwa wa kwanza na kuonesha kwamba wewe sio kwamba una akili kuliko sisi. Ni kwa sababu umeamua kusoma sana. Yaani sio usijifanye una akili, hauna, ila kwa sababu umeamua kukomaa hivyo ndio maana unatuzidi, ila hauna akili hujatuzidi. Ndio aina ya watu namna hiyo, ndio niko mimi hivyo. Na kila level ya maisha yangu nimewahi kuwa wa kwanza. Yaani nimewahi, sio kuwa wa kwanza, yaani ninakuwa wa kwanza pale na tulia zangu namba 2 pale. Ila wa kwanza najua wewe Sio kama una akili kuliko sisi. Ni kwamba wewe umeamua kupitiliza. Sasa mtu wa namna hii, nikipata mtu fulani ambaye nahitaji mtu ambaye atanikata mapembe, yani mimi mzee wangu ni mtata. Yaani anaweza akakwambia neno hapo hadi ukakata tamaa yani. Yaani nasikia kasusu unajiona mwenyewe, yani unaona mafunuo basi. Mwanangu una kiburi. Kijana una kiburi, unakuwa lakini sawa tuendelee. Au unafanya kitu anakwambia tuendelee na sisi tulipita humo. Tuendelee tu lakini hiyo kitu imenipunguzia mwendo. Lakini pia nimeyaona maisha yake yamenisaidia kuwa hapa nilipo. Tumeelewana? Na moja kati ya transaction kubwa sana, currency ya kuhusiana na wazee, sio hela, sio kwa posti mtandaoni, sio shikamoo. The number one and the lead currency ukitaka mioyo ya wazee ni heshima. Wazee hawataki hela yako, wanataka heshima. Kwa hata kama unampa hela sadaka, mpe kwa heshima. Akigundua mpe kwa heshima, umeumia. Una unachokipata. Wanahitaji nini? Heshima. Chochote unachokifanya, fanya kwa nini? Kwa heshima. Kama umenielewa sema amen. Wakorintho wa kwanza 4:15 anasema mna walimu wengi katika Kristo, lakini baba mnaye nani? Mmoja. Nimesema wewe utaamua vitu utakamuita. Oh, hamna baba wa kiroho. Mungu peke yake ndio baba wa kiroho. Mungu sio baba wa kiroho. Mungu ni baba wa roho zetu. God is not a spiritual father. He is the father of our spirit. Umeelewana vizuri? Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu hapa, basi niongee tu kwenye maisha, kama kuna kosa unaweza kufanya ni kupuuza mababa. Kama kuna kosa unaweza kufanya ni kugombana na mababa. Hata kama wanataka ugomvi, fanya kama Daudi kwa Sauli, jitenge na huo. Hata kama yeye anataka ligi, wewe achana na yeye, mwache mwenyewe apigane mwenyewe. Akupige wewe tulia kimya. Mungu anajua namna ya kusuluhisha hizo migogoro. Don't fight fathers. Do not. Kama ni mtumishi wa Mungu, kuna baba wa imani aliyesababisha wewe uingie kwenye imani, uokoke. Huyo ni baba yako, hata kama ni kijana mdogo. Lakini baba wa pili ni baba wa kiroho ambaye amekusaidia kukua mpaka umefika hapo ulipofika. Alafu kuna baba wa huduma aliyeilea hiyo huduma ambayo unayo. Alafu kuna baba wa eneo. Kila mahali utakapofika kuna mababa. Huu ni mwaka wangu wa 5 Mbeya. Huwezi ukanisikia na msema vibaya mzee Mwakanyamala. Huwezi ukanisikia na msema vibaya Mwajunga. Huwezi kunisikia hata kwa bahati mbaya na msema vibaya Mwarisu. Huwezi kunisikia hata kwa bahati mbaya na msema mzee wa TG Force. Haiwezi, siwezi, haiwezi kutoka kwa maneno. Inawezekana nisionane nao, lakini najua those people are fathers. Wao ndo wamesababisha mimi nipite niteleze, kwa sababu wao walipigana wachawi, majini, mapepo, wakapigana nayo, wakatutengenezea njia. Ndio maana sisi tukifika vitu vina no. Mimi wanavyo wananikubali. Wewe ulifika wanavyo, ulikuta walifika. Kwani wewe ndio umeanzia umewakuta au? Tumekuta wazee. Wao ndio wamekutunzia hata wao ambao wanakuelewa. Ukijua mambo kama haya, you will not fight fathers. You get what I'm saying? Na issue ya fathers sio issue ya umri. Fathers ni link in the spirit. Okay. My brothers, hakikisha kwenye maisha yako una baba, na sio baba peke yake, uwe na mentors. My mentor as far as marriage is concerned is Pastor Bisi Adewale. My mentor in the area of influence and impact is Apostle Femi Lazarus. My mentor as far as the body of Christ and mambo yanayohusiana na kanisa na namna ya kulijenga kanisa ni Apostle Joshua Selman Nimaki. Umeelewa vizuri? Ndio maana mimi I can never fail in life and ministry. Hata kwenye ndoto siwezi kufeli. Mimi najua funguo. Of course kuna wengine wapo hapa Bongo ambao, you get what I'm saying? Mimi karibu kila eneo na mtu ambaye namfuata, na nikisema mimi nikiona nasema mtu ni mentor, ni kweli ni mentor. Sio hizo za juu juu nasema ni babangu, afu baba mwenyewe hakujui. Wewe sio babako.
Ushaona baba hajui mtoto wake? Huyo sio baba. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Hilo ni kosa ambalo nimeliona kwenye kizazi changu. Na nisikilize, watu wote wasio na mababa wana viburi. Kwa sababu ukiwa na baba kuna neema zingine unaoperate ambayo hujafunga, hujaomba. Ukiwa kwa baba, alichonacho baba ni cha kwako. Luka 15 mstari wa 11, mwana mpotevu wakati amerudi kwa baba yake, huyu kijana mkubwa akamwambia, no, mimi siwezi kuingia huko ndani. Kwa nini? Anasema huyu mtu ambaye amekula hela zako na makahaba unamchinjia hivi. Mimi nimekaa pamoja na wewe, nimefanya vitu vizuri. Akamwambia, sikiliza, kila nilicho nacho ni cha kwako. Ndio maana namna rahisi ya kuattract grace kwa baba ni issue ya kumheshimu tu. Chochote anachoweza kufanya baba yako unaweza kufanya, sio kwa maombi, kwa heshima. Ukimheshimu unachukua. I am not a prophet. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu ambaye nimepewa nafasi ya kuwa mchungaji. Ila nikitaka kuprophesize hapa naweza. Ah, pastor, wewe unasema hivyo, unataka kusema unamwamlia Mungu? Ah, sio namwamlia Mungu. Najua ambacho babangu anafanya ili aweze kuona. Nikiinua mikono hapa nikaanza kuabudu, nasikia mambo ya watu. Sikuomba, nilimuona baba anafanya, nikasema na mimi naitaka hiyo, hiyo nzuri. Maana kuna watu hawaelewi mpaka ujue mambo yao. So na mimi siku moja nikanyosha mikono nikaanza kuabudu. Nikaanza kushangaa nasikia, hey, imetoka wapi? From my father. Yes, ongea. Kosa la tatu. Haleluya. Asante, bora muda uendi. Haleluya God. Si nitakuwa nifundisha mpaka saa 9:40. Saa 10. Maana kuna kama muda mbona kama ulikuwa unakimbia. Jambo lingine ambayo sitaiongelea sana inatoka kwenye Mithali 13 mstari wa 11, inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza hiyo mali iliyopatikana kwa haraka maana yake ni mali ambayo imepatikana kwa namna ambazo sio sahihi, sawa? Sasa nataka ni moja kati ya kosa lingine ambalo linawaponza vijana ni kutojua nini maana ya mafanikio na kutojua na kutokuwa tayari kulipa gharama ya kufanikiwa. Wanataka mafanikio ya shortcut. Ndugu zangu, kama kuna muujiza ambao Bwana leo kunifanyia kwenye maisha yangu ni kuwa na tafsiri sahihi ya nini maana ya kufanikiwa kwenye maisha yangu. Nimeeleweka kusema? Tunapambana na watumishi wa Mungu sasa hivi wanaumizana ni kwa sababu tafsiri yao ya mafanikio ni nini, sio tafsiri ya Mungu. Kwa kuna mtu anadhani kufanikiwa ni kuwa na watu wengi. Kuwa na watu wengi ni kitu nzuri, au nyewe mnaonaje? Si nzuri eh? Au mwingine anadhani kufanikiwa ni kuwa na mandinga manini makali, kuwa na gari kali, kuwa na nyumba kali. Sasa hivi vitu vyote ni vizuri, vinatusaidia kuturahisishia maisha ya kutumikia kusudi la Mungu kwa maisha yetu, sawa? Tumeelewa ninachosema eh? Ni muhimu ukiwa na gari nzuri, kwanza hata heshima, watu wanakuheshimu. Sometimes watu ukiwa na vitu hivyo wanaona yes. Ile Pastor Eskaka akija kwa miguu sasa, huyu hawezi kuwa na neno la Bwana huyu. Neno la Bwana hata gari hana. Do you get what I'm saying? Lakini listen to me very careful. Usipoelewa nini maana ya mafanikio, hilo ndo kosa ambalo limewaingiza watu wengi kwenye matatizo. Kuna watu they have nothing to do with occultism, witchcraft, ila kosa tu ni waliposhindwa kuelewa nini maana ya mafanikio. Umenielewa? Nikikuuliza wewe, ni siku gani utasema umefanikiwa ukiwa na nini? Yaani wewe siku utasema sasa hapa mimi nimefanikiwa ukiwa na nini? Swali langu si umenielewa vizuri? Yaani wewe ni siku gani utasema yaani sasa hapa mimi nimefanyaje? Nimefanikiwa. Ukishindwa kujua tafsiri halisi ya mafanikio, umeshaingia kwenye mtego tayari. Tuna mabinti wengi they have nothing to do na kuuza miili yao kwa wanaume, ila tu kuto kujua nini mafanikio wakiwa chuoni. Sasa hivi wako kwa wanaume wanalala. Muda huu tuko kwenye mkesha, kuna binti analala na mume wa mtu. Wakati huo akiwa na marafiki zake, kuna namna anajionyesha kwamba I'm successful. Shida ni nini? Tafsiri ya mafanikio. Kuna kijana anaona aibu, kuna baadhi ya matukio akiwepo anapiga na picha na rekodi. Kuna baadhi ya rekodi. Kwa nini? Kwa sababu anasema hili lilikuwa na watu wengi, hili alikuwa na watu wengi.
Kwa kwake anaona hii sijafanikiwa. You get what I'm saying? Kuna kijana anadharau wazee kwa sababu anamwona mzee ana washirika 40. Sasa mzee miaka 8 ana washirika 40, you are not serious wewe. Oh, kwa serious. Tuache sisi tulioitwa. Kuna kijana anamdharau mtumishi fulani wa Mungu, anamheshimu yuku, anadhani tafsiri ya mafanikio. You get what I'm saying? Nilikuwa naongea na watu fulani, kana nasema mimi hapa Tanzania kuna wachungaji, Bwana akinipa neema hata kuwaona, yani nitafurahi, yani nitajisikia vizuri. Kwa mfano, mchungaji aliyemlea Boss Duncan. That man is the general in the kingdom. Na Duncan peke yake ana majitu. Majitu mengine ni ya maombi, mengine yako kwenye hela. Yani ila yeye sasa sio maarufu hivyo. Do you get what I'm saying? Baba aliyemlea Dr. Ipyana ndo huyo huyo aliyemlea Dr. aliyemlea Mheshimiwa Waziri Joel Nanauka. It's not an accident. Sio bahati mbaya. Huwezi ukamlea Dr. Ipyana ukamlea na Joel Nanauka afu kasema ni bahati mbaya. No, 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 huyu jamaa anajua. Anajua anachokifanya. Watu wa namna hiyo. Mimi kwangu ndo nawaheshimu. Anasema this man, yes. Anaweza sio na kanisa shika 10,000, lakini huyu mtu ana kitu fulani ambacho mimi nadhani nakihitaji. Si mnanielewa ninachosema? Kwa nini? Kwa sababu ninajua tafsiri sahihi ya nini? Ya mafanikio. Usipojua nini maana ya mafanikio, utatumia njia ambazo sio sahihi kupata unachokiita mafanikio, ambacho mwisho wa siku utagundua sio mafanikio. Hilo ni kosa la vijana. Na vijana kwenye sphere zote za maisha, zote wanashindwa kujua hicho kitu. Kuna mtu anaamini amefanikiwa kwa sababu ana degree. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kwao wote hawajafika degree, ndio wa kwanza. So anajiona ni mwamba, anavyotembea anajitanua, yani unaona? Jamaa anajiona kama mimi. You know what I'm saying? Kuna mtu mwingine anajiona amefanikiwa kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, eti kaitwa ni apostle. Yeye anasema mimi wewe usiniite Eskaka, sema apostle. Nenda Eskaka. Amheshimu yeye mwenyewe. Baba mtume na nabii. Baba mchungaji. Do you get what I'm saying? Mnanielewa kile ninachosema? Moja kati ya tafsiri rahisi sana ya hiyo ni kuishi ukalitimiliza kusudi la Mungu kwa ukamilifu in relationship to the kingdom of God. Si nikisema unaelewa? Yaani ukiona unaishi na yani yote unayoyapata yote, si magari, manyumba, hayana uhusiano na kusudi lako, you are a failure in this kingdom. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake vyote unavyovitafuta viwe centered kwenye kutumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Unataka PhD sio kwa ajili ya sifa. Nahitaji PhD kwa sababu PhD hii inahitajika kwenye kusudi langu. Do you get what I'm saying? Nataka niwe professor sio kwa sababu ya show off, no. Ni kwa sababu inahitajika kwenye nini? Kwenye kusudi langu. Nahitaji kuolewa na mwanaume wa heshima. Why? Kwa sababu huyo mwanaume wa heshima, nahitaji mwanaume atakayenisaidia kwenye kitu ambacho Mungu amenipa. Unataka mwanamke kwa sababu ana shape nzuri ili uonekane kwamba na wewe humo mjini ameoa mtoto mweupe mkali huyo, cheusi mangala. No, ninahitaji mwanamke mzuri nitakayemfurahia, mwanamke ambaye atanisaidia kutimiliza kusudi la Mungu, mwanamke ambaye atanipa amani ya moyo ili niweze kufukuzia maono ambayo mbingu zimeniwekea ndani yangu. So I'm not marrying for myself. I am marrying for the future. I am marrying for my destiny. I am marrying for the purpose of God. Not just a pressure. Ukifanya hivi hata ukiwa na hii akili nilionao mimi, utateseka mahusiano. Kuna mahusiano ya saba sasa hivi yanavunjika kwa sababu shida ni hapo tu. Unataka kuoa kwa sababu unasema unajua tukiwa tunapiga picha, mimi ni mweusi, yeye ni mweupe, tutazaa vitoto vishombe shombe. Yaani Mungu akupe mke wa maana kwa sababu ya shombe shombe. Shombe shombe. Yaani wewe ungekuwa Mungu unampa mtu wa maana kwa sababu ya azae vitoto vishombe shombe. Ila vijana mna mambo.
Unakomaa ujenge nyumba ili uvunje laana za babu zako za kutojenga nyumba. It's too small Elizo. Ni kujenga nyumba ili uvunje laana za mababu. Mbona uhitaji kujenga nyumba kwa sababu ya laana? Hamna. You get what I'm saying? So mafanikio yako ili yawe mafanikio ni lazima yahusiane na kutimiliza kusudi la Mungu nini? Maisha yako. Do you get what I'm saying? Namba mbili, unasema nimefanikiwa kwa degree ya kusababisha ufalme wa Mungu uenee. Kwa lugha nyepesi, chochote ambacho unakifanya kama akimpi Yesu utukufu is a waste in this kingdom. Haya mambo ndio yani mimi ukiniona hata nikiwa mtaani, nikiwa wapi, kwanza hata huwezi kujua kama ni mchungaji. Hata nilipo unaona ni mchungaji hapa. Ni mpaka unisikize jamaa anavaa jinsi hajaokoka vizuri huyo. Hajaokoka. Na huwa anafanya makusudi. Yaani very intentional kabisa. Yaani sio kama, yaani sio bahati mbaya. Nafanyaga makusudi kabisa. Niweza nikaenda kwa kinyozi kabisa tukawa tunapiga story naongea. Sisemi mimi mchungaji, ila nikimaliza kuongea humo ndani watu watajua kuna jamaa mwenye hekima aliingia humo ndani. Na sio naongea tu hekima, lengo langu waokoke. Hata asipookoka pale akiondoka kuna mbegu lazima nipande. Boda boda anajua mimi nikipanda naye mpaka ananifikisha mahali nimeshamhubiria. Why? Kwa sababu maisha yangu lazima ya promote the kingdom of God. Mafanikio yangu lazima ya promote the kingdom of God. Muonekano wangu lazima promote the kingdom of God. Maneno yangu lazima promote the kingdom of God. Mafanikio yangu lazima yawe sababu ya kwa Yesu. Hayo ndio mafanikio. Sasa kazi yako inawezaje kuwa sababu ya watu kuja kwa Yesu wakati umeipata kwa kulala na bosi? Aha. Hapo umenielewa. Mchungaji. Mchungaji. Hoja ni watu wachungaji. No, I'm very relaxed. Yaani mimi I'm very relaxed. Waka naambia mke wangu, kuna watu naonaga wanapata shida. Yaani kwa mfano kama anatembea na anateseka, kama pastor kwani anatembea? Yaani kuna namna unajua zile? Pastor. Naambia sikiza, kama Mungu kwenye assignment yangu anaona nahitaji gari, nitapata, wala sio maombi. Kwa sasa hivi naona bado. Umenielewa? Yaani kama assignment yangu inahitaji gari, gari sio maombi. Kama assignment yangu inahitaji nyumba kali, nyumba kali sio maombi. Na ndio maana huwezi ukanikuta mimi najisifia kuwa na gari, kwa sababu gari is not ni kitendea kazi. Uliwahi kuona wapi mwanamke ameposti yuko na kisu anasema ona kisu changu kipya? Uliwahi kuona wanawake wanafanya hivyo? Hawaposti kwa sababu wanajua kisu ni kitendea kazi. Hatutaki utuoneshe kisu, nataka utuoneshe nini kisu kimefanya. Tuone madikodiko mezani. Hatutaki kujua una milioni ngapi mfukoni. Hatutaki kujua mafanikio gani. Tuoneshe hela yako imefanya nini, tutajua una hela. Number one purpose of money, ametufundisha mtumishi wa Mungu, is for propagating the kingdom of God. Na mtu yote ambaye hajaelewa hilo jambo hawezi kuwa na hela. Ili uwe na hela, number one, unapaswa kujua hela sio yangu, ni ya Mungu, na my number one assignment ni ufalme wa Mungu. Sasa najua wewe nakujua. Wewe ukipokea bumu, jambo la kwanza unaanza kuuliza, kwani kutoa zaka kwenye mkopo ni dhambi? Sio hii kweli imekaaje hii? Ehe. Sasa sio wewe. Huyo aliyelala msukumize hivi, huyo aliyelala ndio huyo asikie neno. Ehe. Kwani baba, kwani utatoaje zaka kwenye bumu usi mkopo? Unamuuliza samahani. Huo mkopo Eslab walipokuwa wanautoa walisema ni kwa ajili ya kazi gani? Ni kwa ajili ya kazi gani? Sema vizuri, mwenyewe nimesoma najua, usinichezee. Najua ni nini? Semeni kwa sauti kubwa. Haleluya. Ni kwa ajili ya nini? Meals and accommodation. Kama ujui kindengeleko, meals and accommodation kwa kindengeleko kilichochangamka ni chakula na malazi. Umenielewa? Kusuka nywele nacho ni chakula. Aha, amenielewa. Ehe, kwenda kumpa hela gero ni chakula nacho ni malazi. Ila kwenye hayo mambo usemi mkopo, huu mkopo ni utumie kwa namna fulani. Huo mkopo ukiingia namna unavyotumia kwa fujo, hujui kama ni mkopo. Ila kwenye kutoa tu zaka unasema, Uko. Sasa sijaongea, mimi ninasema tu kwa mfano yani. Usinishikie mabango. Pastor anatubia tu. Mimi sio washirika wangu haka. Mimi nawaambia ukweli. Yaani mimi Mungu akininua tajenga makanisa. Brother, you are joking. You are a liar. Kwenye bumu hujaenda hata kumpa mchungaji hata sukari, hujawahi. Kuna hujawahi toa, hujawahi nunua chochote kanisani mpaka toe michango. Tunachangia 50,000. Alafu nasikia mimi ndio young billionaire. You are not. You are a young billionaire in foolishness. You are not young billionaire. We. Mungu nisikilize, in this kingdom kutajirika is not about hard work. Kutajirika ni kuaminiwa na Mungu. Hujanisikia vizuri? Mungu anakuamini na level. Yaani kwenye nimejifunza. Yaani sisi kwenye ufalme wetu kila level sio kwa sababu umeipambania, ni Mungu anakuamini. Yaani Mungu anakuamini kwamba kuanzia leo unaanza kushika milioni kadhaa. Ninasema hivi kwa sababu mimi najua hii sio notes za darasani au za mtu alinifundisha, ni mimi maisha yangu. I know Mungu alivyoanza na mimi kuanzia level 1 anaanza kunichukua mdogo mdogo. Mimi najua kuwa elfu onea, najua. Yaani mtu kuwa na hela ambayo haizidi 10,000. Na nazungumzia mwezi mzima. Yaani sio. Yaani kuwa na hela haizidi 10,000 najua. Ukisikia najua kushiba sio na kuzidiwa. Mimi ile sio andiko. Mimi najua. Yaani sio kama ni maandiko. Najua ni kuna wakati huna hela unamuomba Bwana, Baba gusa hata mtu mmoja, na Bwana aguse. Najua kuwa elfu onea, najua kuanza kwenye 10,000 onea, kuna siku ukipewa 50,000 unataka hadi yaani unahisi kabisa sio nikahubiri namna Mungu anavyoweza kubariki watu. Sema amina. Ehe. Baadaye unaenda kidogo, Mungu anasema ile level umeenda. Unashangaa umepewa 200,000. Unasema wow, wonderful. Unashangaa kuna siku umepewa 500,000. Mungu ni mwema. Kuna siku unapewa milioni, Mungu anasema hii hela yote itoe kama ilivyo. Hujanisikia? Hela yoyote ambayo huwezi kuitoa na moyo wako usitikisike, hiyo level hujaifikia na Mungu hawezi kukupa hiyo level. Mmenisikia? Mmenisikia? So number one assignment ya fedha yako sio yako. Fedha yako ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tumeelewana vizuri? And of course pia ni kwa ajili ya watu wengine, mayatima, watu gani na vitu kama hivyo. Lakini pia na wewe kujipenda pia nawe ni muhimu. Tumeelewana vizuri eh? Lakini wengi mnaanzaga kujipenda kwanza, mwanzie ufalme wa Mungu. Do you get what I'm saying? Hapa tukiwauliza wewe umepokea bumu si mabumu mawili. Hela yako ambayo imetumika kanisani na kwenye nyumba ya Mungu na kwa watumishi wa Mungu imetumika shilingi ngapi? Unatoaga sadaka bukubuku kwa mwezi shilingi ngapi? 4,000. Mbona unataka kufanya kama ni, unataka kufanya kama ni mtu fulani hivi wa maajabu wakati hauna maajabu. Bukubuku wengi, yani buku umechange buku buku Jumapili ya kwanza na umeweka kwenye bahasha kubwa kabisa pale. Na wakati mwingine unaweka mkono mtupu. Kati unajua sasa Waswahili wanasema mkono mtupu haulambi, Mungu atalamba mkono mtupu. Ila unaekaga buku 4. Alafu na kasichana unakaonga 50,000. Kwa nini kasikuache? Hata ningekuwa mimi Mungu, we navuruga we. Kasichana kanakula hela nani ni Mungu sasa yako kademu au Mungu? Nani ni Mungu hapo? Kuna wengine wadada ni mama huruma vibaya mno, wanaonga hadi wanaume. Anapambania kombe. Ngoja niguse kidogo hapo. Sikiliza. My sister. Mnanisikia vizuri eh? Aliyelala mwambie amka, kuna nondo inataka kutemwa hapa. Mwambie amka, amka. Listen very carefully. Namna mahusiano na ndoa yalivyokaa yako hivi. Mkiwa kwenye mahusiano chumba, mwanaume ndo anapaswa kumpasue mwanamke. Yaani mwanaume ndo anapaswa kupambania kombe, usimuache. Mkiwa kwenye ndoa, mwanamke anaanza kupambania nini? Kombe. Ila wewe uko kwenye mahusiano, binti wa watu ndio unapambania kombe. Maana yake uko kwenye ndoa wewe utavurugwa, wewe ni wewe. Kwa sababu kama mwanaume hawezi kuona wewe ni wa thamani kukupoteza, huyo sio mwanaume sahihi. Hujanisikia? Narudia hivi. Ukiona, yani kwa mfano ukasema mimi hizi siku mbili simpigii na yeye akupigii, my sister, umeshaachwa.
Aha, umeelewa? Yaani ukiona mwanaume yeye, wewe ndo unamwanza, yaani yeye anakukosea ila wewe ndo unasema nisamee kwa kunifanya unikosee. Ukiona amjakutana na wanaume hivyo. Mwanaume yeye hajawahi koseaga kwenye mahusiano, unakoseaga wewe tu. Akikosea, yaani wewe ndo unatamani akuombe msamaha. Mtavurugana hapo mpaka ifikie kipindi wewe ndo uje uombe. Mwisho wa siku utaomba msamaha wewe. Ndugu yangu, ukiona uko kwenye mahusiano ya hivyo, chukua viatu vyako mdogo mdogo, pa, pa. Kwa sababu ukiwa kwenye ndoa utateseka. Hey, wanawake, mwanaume akiona thamani yako atapigana vita zote usiondoke, atapambana mapambano yote usiondoke. Ukiona anaona unaweza kuondoka na ukawa repressed, he is not a right man. He is not. Ah, ni ukweli mgumu lakini ndio nishasema. Yaani baba mimi nampenda. Nahisi kabisa kama kuzimia. Ooh. Love is not enough. In fact, what you call love is not love. They're just watu wengi mnachokiita upendo sio upendo. Ni kwa sababu ya hisia. Mmeshakaa naye muda mrefu, umeshazoea zile za baby umeamkaje, I love you, ndio hizo zinazokuvuruga. Unaona red flag zote. Uko na mwanaume hakusogezi karibu na Mungu, piga X. Uko na mwanaume ambaye kabisa ukikaa ukifumba macho kusema huyu ndo atakuwa baba wa watoto wangu, unapata shida. Kichwa kibovu hiki ndakipeleka wapi mimi? I'm telling you the truth. Kwa sababu nisikilizeni, watu wengi mnafanya makosa. Nisikilize, kuna watu hapa mko kwenye mahusiano, you have nothing to do with relationship. Watu mlionao they are below your standard. Kwa sababu moja kati ya kosa kubwa ambalo vijana wanafanya, wanaoa kwenye leo zao badala ya kuoa kutokea kwenye kesho zao. Hujanisikia? Sikiliza, ukitaka kupata mtu mzuri na sahihi, usimkubalie mtu kutokea kwenye leo yako. Mkubalie mtu kutokea kwenye kesho yako, alafu ndo ujirudishe huku, ndo mkubalie kutokea kule unakoenda. Hii maana yake ni, kwa mfano nikisema kwenye kesho yako, my brother, unataka kuwa na watoto wa aina gani? Kwa sababu aina watoto wako kuwa nao, kichwa cha mke wako kinaamua. Jichanganye, oa makalio. Mimi nawaambia ukweli, siwezi kuwadanganya. I'm telling you the truth. Kwani wadanganye? Yeye ni wadogo zangu, yeye kaka zangu humu ndani. Dada zangu na wengine ni wadogo zangu wa kike. I have to tell the truth. Yaani jiulize, jiambie tu ukweli, mwambie hivi, kwa hiki kiumbe nilicho nacho hiki kijoni, kwa akili yake hii ya uzinzi uzinzi na ujinga ujinga huu, atakuwa baba wa namna gani wa watoto wangu? Kwa sababu watu wengi, you are very selfish. Mnaolewa na wanaume ambao unajua mwanangu atakuja kunilaani kwa kuwa na baba wa namna hii. Inawezekana mimi nampenda, yani namna anapoongea he is romantic. In fact hata even romantic yenyewe hujui maana yake nini. Haujui hiyo romantic umeijulia wapi? Kwenye movie. Umenielewa? Lakini jambo la pili, brother, unapaswa ujiulize miaka 10 ijayo utakuwa wapi? Utakapokuwa huko ndo aina ya mwanamke unayemtaka uwe wa hivyo atakaye kusaidia kufika huko, kwa sababu ukikosea utafika. Fika utaanza kuona hafai. Do you get what I'm saying? Moja kati ya sababu kubwa ya kumuoa mke wangu, of course, uzuri ni muhimu, sema amina. Shape ni muhimu, sema amina. Yaani namaanisha hivi, yani yale mapigo unayoyapenda usiyaweke pembeni. Yaani usiseme anaomba mpaka anatikisika. Tulia. Huko ni kuzuri, yani kuomba ni kuzuri, lakini maana kuna watu kigezo pekee ambacho umekipata kwa udada, anasema yani udada akianza kuungurumisha kitu pekee ukiwa unamtambulisha mchumba wako, naambia msimuone hivi amesoma. Amesimama mke wangu, simuone hivi ana degree huyu.
Namaanisha hivi, muonekano wa nje unamata, ila sio kigezo kikuu. Kwa unapochagua mtu wa kuolewa au kumuoa, make sure unazingatia pia muonekano. Na muonekano hautafsiriwi na watu wengine, unatafsiriwa na wewe. Kwa kama unapenda rangi nyeupe, wewe oa nyeupe. Umenielewa? Ehe. Washikaji, kwa sababu mshikaji wako anaweza akawa anapenda rangi nyeusi. Kwa ukioa nyeupe anaona mbona nani, mbona hata sio mzuri. Umenielewa? Kwa mzuri kwenye macho yako. Kama mzuri kwenye macho yako huyo oa. Ehe. So hakikisha una hata wadada nisikilizeni. Sema kanakuja ka kijana fulani kametoka zako sio kame baba ameniambia wewe ni mke wangu, ni mke wangu, ni mke wangu. Usitikisike. Usitikisike. Baba ameniambia nimeona maono. Mbona vitu vya kawaida? Kwani cha ajabu nini? Kwanza anaweza kanadanganya hata hajaona. Nimesikia nimeambiwa ni janja wa kaka wanatumia ili kuwatisha wadada. Akisikia ni Mungu ameniambia. Anasema wewe nimkatalie Mungu. Au mtu anaanza kung'ang'ania, ukinikataa mimi Mungu utalaaniwa, utapata mtu sahihi. Atapata mtu sahihi? Hautapata mtu kama mimi. Ni kweli hatapata mtu kama atapata mtu bora kuliko wewe. Akija hata akikwambia Mungu ameniambia, kama unamuogopa sana mwambie na mimi nasubiri Mungu aniambie. Lakini pia hata usipomwambia hivyo, jiridhishe anafaa kuwa mume wako. Kama hafai mwambie mimi sitaki. Mungu unaona, mwambie hakuna kitu kama hicho. Hakuna one to one function kwenye issue ya mahusiano. Ingekuwa one to one function, nadhani hakuna mjinga mmoja aliyechana mkeka akaoa mke wa mtu. Hajanisikia. Ingekuwa kama ukimkosa huyu ndo basi. Hivi unataka kuniambia duniani hakuna mtu mmoja ambaye ameoa mke wa mtu? Na ukioa mke wa mtu maana yake mwingine hapa tungosha wake za watu wote, au mnaonaje? Kwa hakuna one to one function. Kila majira Mungu anakuletea mtu sahihi kutegemeana na capacity ulivyojijenga. Ukijiongeza yule ambaye unaona mtu wa maana, unaona mbona ni mdogo, Mungu anakuletea mtu wa maana mwingine. Umenielewa? In fact, kwa kadri unavyojenga unapata mtu mzuri. Ndio maana watu wote ambao waliamua kulipa gharama ya kujenga kabla kuingia kwenye mahusiano walikuja kujishukuru baadaye kuliko hao ambao wana jump kutoka mahusiano haya haya. Okay, let's go back to my business. Nikawa nasema hivi kwamba sema nilikuwa naongelea nini vile? Mahusiano ndio kuna sehemu. You have to marry kutokea kwenye ficha yako. Hiyo naitaka hiyo kidogo. Hiyo imejiposti hapo kidogo yenyewe. So my sister, unapotaka, nilikuwa nasema mimi mke wangu nilichompendea. Hapo siwezi kusahau. Mimi msahau mke wangu. Nihubiri simtaje mke wangu, nitakuwa nimefanya nini sasa? Hebu acheni mambo yenu nyinyi. Wewe sijata kwenye utambulisho sijamtaja. Hata kwenye mahubiri hata kidogo kuchomekea. Pastor hubiri neno la Mungu. Yote leo hubiri uko unaona maneno yako haya au? Yaani dakika mbili za kumchomekea mke wangu nataka uone kama mimi siko kiroho au? Acheni kunifanyia hivyo. Moja kati ya sababu kubwa ya kumuoa mke wangu, mke wangu ana akili. That lady very wise. Woman. Ana akili sio ya nchi hii. Ana akili sio ya nchi hii. Huwezi kuelewa jambo hili mpaka kama uliwahi kunikuta niko New Soccer City. Nikisema, unanielewa ninachosema? In fact, mke wangu hakuolewa na mimi kwa sababu ya chochote. Aliolewa na mimi kwa sababu nina maono makubwa sana. Binti usiolewe na mwanaume asiye na maono, mwanaume usioe binti asiye na akili. Mwanaume mwenye maono makubwa anahitaji mwanamke mwenye akili kubwa. Na nisikilize, pamoja na hisia na emotions zote, mwanaume akija kukufuata, moja kati ya kitu ambacho unapaswa kumuuliza ni maono aliyobeba. Ukiona uyaelewe, achana naye. Na usiolewe kwenye maono kwa sababu ni maono ya kutisha na kushangaza. Olewa kwenye maono ambayo unaona kweli unaweza kuyabeba. So mimi wakati mke wangu nimempata, of course nilikuwa nimemuona, she was my sister, unajua eh? She was my sister na nina vitu. Ni sister tu, dada tu, yani kawaida. Naishi na vitu kama hivyo nini. Siku moja bwana akafungua macho. Nikaanza kumwangalia, huyu dada. Mbona sio dada? Mbona sio dada? Yaani ni dada lakini sio dada. Anafaa kuwa mke huyu. Do you get what I'm saying? Nilipogundua kama anafaa kuwa mke, I'm talking with you young boys.
Young man, ukipata nafasi ya kumuona mtu anayefaa kuwa mke, bila kujali umepata kwa namna gani, whether ni vision, whether ni umeona, vyovyote utakavyotaka mwenyewe, acha papara, give yourself a time. Umeelewa ninachosema? Yaani kuna kabinti kamekuja pale kanisani umekaona, yani umepagawa, yani wewe wasija wakakawai. Kama ni wa kwako hawezi kuchukuliwa na yoyote. Mungu atakutunzia. Akiondoka hakuwa wa kwako. So nilipomuona ule dada na nikaanza kumuona kwa jicho fulani hivi la amazing sana, hapo ndipo nikaanza kumuona ni mkali vibaya mno, yani ni dada mzuri kwa watu wote. Mle kanisa. Naona hivyo sasa nimeanza, hata alikuwa ni mshikaji tu, yani namuona wa kawaida tu. So nikaanza kuinvest kwenye prayer kwamba Mungu, I know myself. Nawaambiaga watu naweza nikadoubt jinsia yangu, lakini siwezi kudoubt nakwenda. I know Mungu anakonipeleka. Ninaweza kudoubt kama mimi ni mwanaume au mwanamke, naweza nikadoubt, ila nakoenda I cannot doubt. Mimi najua nakoenda. I know, najua kama navyojua jinsia yangu, kama navyojua jina langu. So nilikuwa nahitaji aina fulani ya mwanamke. So nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, niomba muda mrefu sana, kama zaidi ya miezi 8. Naombea jambo hilo. Sio kila siku, lakini nikipata muda na naliombea. Na ikafika dimension, kuna wakati nikasa nimeona hapa sasa nimeshazidiwa. Yaani nimeshampenda ule dada na moyo wangu, na sasa ni Mungu, huyu dada nikimkosa. Yani I say hapa goodbye. Sio kwamba siwezi kupata mwingine, lakini nimeshajiridhisha kwa vile vigezo ninavyovitaka kwa mwanamke. Nimegundua anavyo. Umenielewa? Sio kama akiondoka sipati mwingine, unapata, lakini namaanisha kwamba ni kwa sababu nishajua nataka nimuoe. Kwa kabla sijaenda kumwambia, sasa kufanya study mwenyewe sasa hapa simwangalii kwenye urafiki, naanza kumwangalia kwenye picha ya kule nakoenda. Kwa nikaendelea kuomba. Sasa baadaye nilipoona da, sasa mimi Mungu hapa naona nimeshapenda, yani hapa nilipofikia nimempenda huyu binti. So siku moja nikiwa kwenye maombi, nikaa naomba zangu kule, niko porini enzi hizo bado, yani haya maisha haya yenyewe. Bwana anatoa watu mbali. Haina shida. Ikifika mahali nitaanza kuonyesha picha zangu, bado hatujafika ninakoenda. Nikaanza siku moja nimeenda kwenye kule porini naomba, naomba, naomba. Nikiwa naomba nikasikia tu niombee kuhusu hayo mahusiano, sawa? Lakini mi Mungu ni baba yangu, sawa? So nikafika kwa Mungu. Siku hiyo nikaanza kumwambia Mungu, mwambia Mungu, Baba, Bwana, sasa mimi Mungu baba yangu, kuna mtoto wako nimempenda. Hivi vya naongea ndio hivi, yani niko kwenye prayer. Naambia Baba, kuna mwanao nimefanyaje? Nimempenda. Anaitwa Evelyn George Swai. Mungu mimi kiukweli nimeshampenda. Yaani unaona mwenyewe moyo wangu nimempenda. Na mimi kabisa ninaona anafaa kuwa mke wangu yani. Ila Mungu mimi sijui kama ndo mwenyewe au sio? Wewe ndo unayejua. Na unajua mimi nakoenda. Sasa Mungu, mimi pia bado sijapata clear direction sana kuhusu hatima yangu naelekea wapi. Najua nakwenda lakini bado sijapata, kuna aina fulani ya njia nataka niipate kwanza. Sitaki kumfuata sasa hivi, nikimfuata kuna namna. Sitaki kuingia na mtu kwenye mahusiano kabla ya muda. Sasa Mungu ninaomba unisaidie. Nisaidie kuniambia kwamba je, huyu ndo mwenyewe? Afu nikamwambia Mungu, yani vyote vile naomba unipatie huyu binti yako. Nikamwambia hivyo Mungu. Wewe, okay. Kila mtu na Mungu anavyohusiana naye jamani, sikulazimishi. Mimi nasema nilichosema kwa nani? Baba yangu. Sio Mungu Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Nilienda kama nani? Baba yangu. Kama wewe una shida na baba yako wewe, mimi Mungu baba yangu hatuna nini? Hatuna shida. Aliamua kumtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yangu ili awe baba yangu. Mimi ni nani nisi utilize hiyo opportunity ya kuwa baba yangu? Nikiwa kwenye prayer, Mungu akaniambia fungua Zaburi 21 mstari wa 2. Hivyo hivyo ndo akaniambia hivyo. Sasa aliniambia, nilisikia wazo. Yaani nikiwa nimekaa hapa nikasikia Zaburi 21 mstari wa 2. Kumbuka ombi naloomba ni nini? Fungua Zaburi 21 mstari wa 2 afu uone andiko ambalo mama mchungaji aliolewa. Inasemaje? Umempa haja. Leo nisome, soma kwa sauti kubwa katika jina la Yesu. Umempa haja ya moyo wake, wala ukumzuilia matakwa ya midomo yake. Kwani mimi nilikuwa naomba nini? Sikuwa naomba mke, nilikuwa namuomba Evelyn. Nikasema amen, nikafunga, nikasema maombi ya leo yameisha. Nikaondoka zangu. Huyo ndani. Nikawa najua huyu dada ni mke wangu. Na wala sikumwambia.
Na nikaa naishi naye normal. Na wakati huo nilipogundua ni mke wangu, nikakata mazoea, nikakata, yani nikawa na mipaka isiyo ya nchi. Yani unajua, achana ule aliyekuwa rafiki yangu. Sasa hivi kuna nama nikawa mtata, nikawa mkaksi. Yani kuna nama nikawa yani hey, unajua ukimpenda mtu wewe. Nikawa mtata. Sasa cheki picha linavyokuja. Kuna siku sasa si rafiki yangu, kuna siku ananifuata ananiambia, mtumishi wa Mungu Pastor Eskaka, aisee kuna mwanaume amenifuata, anataka kunioa. Naambia nipe CV yake. Anakuja ananiambia ni daktari, sasa hivi anasoma masters. Ehe. Ana maisha yake, ameniambia tu anachohitaji ni mke tu. Ana gari, ana nini. Mdomoni nasema hivi, mkubalie, ila moyoni nasema I reject it in the mighty name of Jesus. I scatter by thunder, by fire. Catch fire! Baadaye ananiambia, bana mimi kwanza mtu mwenye hata ampendi Mungu naona. Mimi hata sioni kama hamna. Mimi naambia mkubalie wewe unapoteza fursa. Ananiambia hamna. Kuna mmoja akaja bwana. Ni nusu nilitikisika. Jamaa akaja kwanza, picha la kwanza ni mtoto wa babangu. Kwa hiyo tayari hapa ameshanizidi, tuko pamoja. Jambo la pili, jamaa na huduma na ameshaanza. Ogopa hiyo kitu. Mimi ndio kwanza najitafuta. Jamaa ana hela, ana kazi. Nikaona kabisa hapa napoteza dodo. Ila moyoni najua Mungu unaujua moyo wangu. Mimi nilimwambia Mungu sitaki mambo ya kuingia mahusiano unatoka toka, nataka nikiingia nioe. Hamna story. Lakini bado nikashangaa hapa katikati, ni kama hawaelewi. Mimi sinaelewa. Yeye ndo haelewi, mimi naelewa. Mimi naelewa. Kwa nini? Sio kwa sababu nilimfunga. Mimi nilimwambia Mungu, Mungu sinajua kucheza naye. Na Mungu anajua moyo wangu, mimi nilishaweka maagano yangu na Mungu. Mimi sitaki kurukaruka. Nataka nitakaye mfuata ndo nimuoe. Umeelewa? Leo nilikuwa napiga tu kachumbari kidogo ile wanaolala waamke. Sasa siku ninayomfuata, nilimfuata. I don't remember ile siku. Sikuwa na mpango wa kumwambia ile kwamba nimwambie nakupenda sana nini. Ila ndo hayo majira Mungu alianza kuniambia, haya ni majira yako, unaondoka unaenda kuanza huduma. Umeelewa? Nili sense tu rohoni hicho kitu kinakuja cha namna hiyo, hapa naondoka. Lakini baadaye nikapata tu inspiration kwamba kama naenda kuanza huduma, nataka nifanye huduma mwaka mmoja, then mwaka wa pili nioe. Lakini pia sitaki kuwa nafanya huduma huku naangalia wa mabinti mle kanisani. Sasa ukiwa single ni kazi. Unaweza kama mchungaji unahubiri, kabinti kanaimba vizuri, hapo ndo kenyewe. Ukigeuka huko shangaa kadada kingine kanaomba vizuri, aka ndo katanifaa kwenye nani huduma haka. So nikasema nahitaji mtu ambaye ili anipunguzie stress, nisiwe na wazo hilo jambo. So kupanga lini ndaondoka na ndamwambia, nikaa najua tu endelea, ila najua kuna siku ndamwambia. Siku hiyo niliomba ruhusa kwa mzee, nikamsindikiza. Kuna mahali ya kwenda kununua vitu na nini. Wanaume usifanye makosa kwenda kusindikiza wadada. Wadada bwana wanasumbua. Yaani unakuta viatu viko 100 anachagua mnaama, akanipeleka huko mahali bwana. Tukaenda chagua viatu, chagua nini. Alipokuja kunipoza ni kwenye msosi tu. Tumemaliza tu papa, tukala misosi. Tukiwa tunarudi nikasikia ndani, huyu ni mke wako. Mwambie. Nawaza akinikataa mchungaji apigwa chaga. So tumerudi tu, nikasema leo najilipua bwana. Mimi liwalo na liwe. Nikamwambia sasa, samani kuna jambo nataka kuongea na wewe. Nataka kuongea. Kumbuka tumetoka huko mtaani. Kuna jambo nataka kuongea na wewe. Kwani jambo gani hilo? Akaniambia kama ni jambo la kuniumiza usiniambie. Sababu watu tumetoka huko, unaelewa eh? Nikamwambia hakuna shida. Wewe hata kama utaumia twende tu, bora nikwambie. Nikamwambia twende kanisani. Nini? Nikaenda katikati ya kanisa. Tukakaa. Baba katika jina la Yesu. Imalatoma garusha de kababa hatuma. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Asante. Tumemaliza, amen. Nikamwambia Sister Evelyn, mimi nakupenda. Akakodoa macho hivi, eh? Nikamwambia nataka kukuoa kwa sababu nimeona unafaa kuwa msaidizi wangu.
Mtu akutegemea sasa, yaani unajua hajakaa vizuri. Nikamwambia hajajibu chochote. Yaani hapo napiga na napiga, yani ushaona unampiga mtu kofi la sikioni, akiwa anasikizia unampiga la jichoni, akiwa anajiuliza na mlamba lingine. Ushaona kitu kama hicho? Ndio hiyo. Nikamwambia ukinikubalia nitakuoa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mwanaume asiyejua lini ataoa sio muoaji. Unamuuliza tutaoana lini, anasema unajua mpaka nimalize chuo tukipata kazi, usipopata unioi. Ni kama amevurugwa, yani niliona ni kama aelewi. Nikamuuliza samani, kwani wewe unipendi? Hajajibu chochote, akaniambia nakupenda. Nikamwambia hey, imeshaisha. Usifanye kama mimi, hiyo ilikuwa ni ufunuo wangu binafsi. Sema amina. Usio kaenda kusumbua dada. Kila mtu aende kwa mbinu yake akipita. Ehe. Nilipomwambia jambo hilo nikamwambia lakini ninaomba jambo moja. Kabla hatujaenda umbali wowote, tuongee na mzee wetu. Yeye ana hekima za kutusaidia. Lakini pia tukienda kwa mzee akisema hapana, akatupa nafasi, tunaachana. Kwa nini? Kwa sababu mzee ananijua mimi vizuri na wewe anakujua. Kwa akisema hapana, si atatupa fact au atatuambia? Akituambia tutaachana. Uko tayari kwa hilo jambo? Akasema I'm very ready. Kama baba atatuambia no ya mahusiano na akatupa fact, mimi I'm ready, sina shida, ila twende tukamwambie mzee. Umenielewa vizuri? Yes. Lakini wakati huo ninamwambia kwamba unafaa kwa maono yangu, nikamuelezea akubali atakuwa nani kwangu. Kwa nikampa picha ya ninataka kuwa nani, ninaenda wapi. Si ananionaga nafanyaga vitu fulani fulani pale. Nikamwambia mimi Tanzania itanisikia. Hii ni miongoni mwa sauti za Mungu kwenye nchi. Hapo ndugu yangu sina hela ya viatu. Aliwahi kununulia viatu kama sadaka. Huyo anasema Tanzania fanyeje? Itanisikia huyo kijana huyo. Anasema Tanzania fanyeje? Itanisikia. Ana hela nini? Ya viatu. Nikamwambia Tanzania mimi itafanyaje? Mimi ni miongoni mwa sauti za Mungu kwenye nchi. Jambo la pili, mimi wanavyuo tutazunguka vyuo vyote Tanzania. Mimi Mungu amenipa huduma ya wanavyuo. Tutazunguka kila chuo Tanzania. Taenda kila mahali. Watatufuatilia wanavyuo wengi. Tutafanya makrusade, tutakuwa tunazunguka, tunafundisha mahusiano, tunafundisha si manini mambo ya ukuu, tutafanya na tutakuwa tunafanya pamoja. Uzuri wa wanawake, yaani ukiwa unaongea hivyo yeye anajiona mnavozunguka, anajiona mnavoenda, mnahubiri. Unaona? Yaani wanawake ndio hivyo. Wanawake ni watu wazuri. Ukimwambia maono yako akakukataa, maana yake amejipima, ameona mimi sifai, yaani huku nakwenda mimi sikutaki. Ni mimi nitakuwa mfanya biashara, unaona, nitakuwa nenda China, una nani mimi na China wapi na wapi? Mimi sitaki China. Mimi nataka mtumishi wa Mungu. Au unasema mimi ni apostle. Sasa mimi haka nataka mfanya biashara. Kwa jioni post sasa ukikataliwa usione ni maajabu. Unanikataa mimi, umelaaniwa, hajalaaniwa. Ukinipoteza mimi hautapata mwingine. Anapata. Anapata. Tena anaweza akawahi kuolewa kabla hujaoa. Na atakupa na kadi. My brother, kukataliwa sio ajabu. Watumishi wa Mungu, kukataliwa sio ajabu. Wewe sio mwanaume wa kila mwanamke, na wewe mwanamke sio mwanamke wa kila mwanaume. Na inawezekana wewe ndio sio sehemu ya type yake. Acha kuumia, unajiumiza bure. Umenielewa? Usiumie akikukataa. Bwana mwenyewe alisema ya kwamba akikukataa Yerusalemu, wewe umeng'ang'ania Yerusalemu kila siku, Yerusalemu, Yerusalemu amekukataa. Nenda Galatia, ukitoka Galatia amekukataa, nenda Efeso, Efeso amekukataa, nenda hadi mwisho wa nchi. Oh, vipi wewe? Umeng'ang'ania Yerusalemu, Yerusalemu, oh Yerusalemu, Yerusalemu. Wewe acha Yerusalemu, nenda Galatia, nenda. Umenielewa? Na wewe dada, mwanaume anakung'ang'ania umtaki, mbroku. Msumbua ma message kiasi kwa anatoa mbroku tu. Ndio mimi sikutaki. Sema kistaarabu lakini sawa. Dunia inazunguka. Maana kuna wadada wana tabia ambao utasikia mimi mtu mfupi kama wewe unioe mimi.
Hataki kistaarabu, sawa? So mke wangu alinikubalia mimi kwa sababu ya kule ninakoenda. Na mimi nilimuoa yeye kwa sababu ya aina ya mke ninayetaka watoto wangu walelewe nao, aina ya mke ninayetaka anisaidie kwenye maono niliyobeba. Tumeelewana vizuri? To cut long so short, amekuja New Soccer City. Kipindi tuko pale New Soccer City wakati Mungu ametuweka pale mara ya kwanza. Mimi hata sielewi hivi nilikuwa naweza kukaa pale. Mimi okay, anyway, Mungu, unajua Mungu kila level ina utu. Kwa mfano sasa hivi tuko Tumanyene. Tumanyene pale sio sehemu nzuri. Sasa hivi naanza kuona mbona hivi tunafanya nini hapa? Lakini mara ya kwanza it was a major breakthrough. Alipofika mara ya kwanza nikamwambia mke wangu, sasa hapa vijana wanapopamba kama kwa mganga, wewe unaweza kutusaidia kupamba vizuri. Aliniambia just simple word, akaniambia mume wangu, siwezi kupamba New Soccer City kwa sababu hapa tunahama. Nimwambie wewe mama, samahani, unajua maombi niliyoomba mimi kuhama hapa? Unajua mifungo niliyofanya? Unajua sadaka nilizotoa ili nihame na sijahama? Wewe yani simple like that. Sasa tukae kimya. Kameza moyoni. Can I shock you? Within 1 month tulihama. Na ile imani ilikuwa sio nchi, kwa sababu nilikuwa nalipa 60,000 New Soccer City, nilikuhamia 500,000. Na hiyo 60,000 kuna wakati ilikuwa inatoa roho. Nikahamia laki ngapi? 500,000. Lakini Bwana wa majeshi alifanya. Kwa nini? Kwa sababu mke wangu aliponiambia na mimi nikaanza kuona hii ni kweli, tunataka tuhame. Na yeye akalichukua kwa sababu akaanza kuliombea. Mwezi mmoja tumehama. You get what I'm saying? Mwanamke mwenye akili, my brothers, usioe mwanamke mjinga. Usioe mwanamke ambaye hana akili. Usioe mwanamke ambaye anaona hapa. Usioe mwanamke ambaye akili yake ni ndogo. Usifanye hilo kosa, usije ukaja kwa watoto wako wakakulaani. Usije uka abort destiny yako kwa sababu ya mwanamke mmoja mwenye shape nzuri au mwenye sura nzuri. Umenisikia? Na we dada, usiolewe na mwanaume ambaye yani kitu pekee ambacho anacho ni SMS nzuri. Yaani unajua nikikuona miguu yako kama ya bia, macho yako kama yakula kongo, ngongo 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 ngongo. Ukitoa kuongea mapenzi hana kingine chochote. Akijitahidi kidogo ni maandiko, Mithali 7, Zaburi 2. Achana haya yote ni mazuri, lakini sasa blaza, samahani, tunaenda wapi? Kuna watu wanataka wanipige mawe. Ah, kumbe muda bado. Si sawa dakika 44? Dakika 44? 40 ni nyingi. Mimi kwangu ni nyingi. So hapo kuna mada zimeingia ambazo mimi nilikuwa hata sijazipanga. Sema amina. Tunaendelea na makosa ya vijana. Makosa ya vijana. Makosa ya vijana. Hiyo nyingine ilijiposti tu ya mahusiano. Makosa ya vijana. Kosa lingine la vijana, siwezi kumaliza bila kuongelea hilo kosa. Watu wengi kutoipa dhambi ya zinaa uzito, kuendelea kukaa kwenye dhambi ya zinaa bila kutafuta msaada kwa kumaanisha. Niliwahi kuwafundisha siku moja nikuja kule Musi nisema hivi, siku ukijua anachokijua shetani kuhusu dhambi ya zinaa, hautahubiriwa kuacha zinaa. Narudia tena, siku ukijua, yani ukijua shetani anachokijua kuhusu zinaa, hautahubiriwa tena kuhusu zinaa. Hautahubiriwa, yani wewe mwenyewe utakuwa utaikimbia. Utafanya kila unaloweza uepuke zinaa. Kwa nini usijiulize kwa nini shetani anaipromote dhambi ya zinaa kuliko dhambi nyingine yote? Si ni kweli? Why anaipromote kama ni dhambi ya kawaida? Ah, hamna pastor. Wewe unajificha sasa, nikitenda dhambi naomba toba. It's not about kuhusu, niliwahi kuambia, sikiliza vizuri, nisikilize vizuri. Waga naongeaga mfano kidogo ni kama una ukakasi lakini ni ukweli. Kwa mfano, ikatokea siku uko na huyo dada huyo kaka, mmechukuana. Kaenda chumbani au roji, sawa? Kazini, yani mkazini ba mmemaliza kuzini, mkiwa vile vile uchi. Mnisikize vizuri? Mkiwa vile vile uchi, ndani yako ukasikia kabisa kwamba hili jambo nimemtenda Mungu dhambi. Yaani kabisa nazungumza ile genuine repentance, unaelewa? Sasa unanielewa? Ile kabisa ya kweli kutoka moyoni. Ukiwa uchi vile vile, Ukamwomba Mungu toba pale pale, ikipilia parapanda unaenda mbinguni ukiwa umetoka pale pale chumbani. Najua kama unaona sasa anaongea vitu gani? Mmeniacha kusema? Kwa tunaposema usizini sio issue ya kwenda mbinguni. Umenielewa? Umenielewa? Yaani sizungumzii kwamba utaenda mbinguni, kwa sababu ukweli unaweza ukazini na moyo wako ukagundua nimemkosea nani? Mungu. Si ni kweli jamani? Alafu karudi kwa moyo wa dhati kabisa kwamba Mungu si anajua moyo. Ukiomba toba kwa dhati Mungu anakusamehe. Sasa ukishajua jambo kama hilo unapaswa uelewe zinaa kwani shetani, okay, naomba niongee kwa mfano. Mimi nafahamu kwa mtu aliyeokoka kwa kumaanisha hawezi kuenjoy sex nje. Huwezi kunielewa. Nakuombea unielewe. Mtu ambaye nazungumza mtu ambaye umeokoka genuine, yani kabisa you are born again na una hofu ya Mungu ndani yako, huwezi kuenjoy sex. Kwa sababu mara nyingi sex ya watu ambao hawajaokoka, waliookoka wanakuwa wanajua wanaenda kuanguka, ila wanakuwa hawajapanga kuanguka. Umenielewa? Yaani moyoni mwake anakuwa anajua hapa na uelekeo huu. Yaani jamaa ameniita ghetto. Ni kweli ni chair. Ni kweli ni katibu. Ehe, ameniambia nimpitie. Ila ndani yake ushuhuda wa Roho Mtakatifu namwambia utaanguka. Umenielewa? Ila kwa sababu kulikuwa na emotional connection kati ya hawa watu, anaenda. Kwa ile sex ni issue fulani imetokea kama bahati mbaya, ila sio bahati mbaya kwa sababu hakunaga zinaa ya bahati mbaya. Kila anayezini ni makusudi. Kama una Roho Mtakatifu huwezi ukazini kwa bahati mbaya. Roho Mtakatifu atakwambia. Kwa sio issue ambayo inakuwa planned. Na hata kama ni sex ambayo iko planned, una plan huko moyo wako unataka kuchomoka, unasikia? Oya, unazingua mwanangu. Yaani kabisa unaongea vitu gani hivi? Ila kwa unaenda. Ndio maana unakuta watu wengi baada ya kuzini wanasikia hukumu isiyokuwa ya kawaida. Mwingine yuko pale pale analia, anaumia. Sex ya watu waliookoka kwa kumaanisha sio tamu. Ni tamu ndani ya ndoa. Umenisikia nichosema? Yaani sio tamu. Na sasa of course jambo la kwanza sio tamu, lakini jambo la pili, kama kweli umeokoka kwa kumaanisha, shetani anajua ukizini utaomba toba. Hilo jambo analijua. Kwani unadhani anajua? Shetani anajua. Anajua utaenda kumasturbate, utaangalia pornography, ukimaliza cha pili, kama ni kiongozi unasema tuombe toba, tuombe toba, hatuwezi kujua. Tuomba toba dhambi unazozijua, haleluya. Neema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Anajua utaanza na kuomba toba ukifika fellowship, anajua. Kama anajua utaomba toba, maana yake bado wewe sio wa kwake. Kwa nini anataka uendelee kuzini? Sasa unapaswa ujiulize. You get what I'm saying? Yaani sana anajua sasa utaomba toba amekukosa tena utaenda motoni. Kwa nini anataka uzini? Ndio hilo ndo swali ambalo mimi nilikuwa nikijiuliza mara nyingi kwamba hivi kuna nini kwenye zinaa? Unaona vizuri? Sasa kuna mambo mengine tunashindwa kuongea kwa sababu hayana scriptural backing. Yaani hayana maandiko ya kusimamia hicho unachokisema, lakini the reality in the spiritual realm. Umeelewa? Ila ambacho tunaongea tu kidogo, wanaambiaga watu zinaa imebeba nguvu ya mauti. Nenda akasome Mithali 5, Mithali 6, Mithali 7. Zinaa imebeba mauti, brother. Shetani akishajua wewe una moto wa kiroho, akitaka kukuua, anakuletea dada mmoja tu. Kwani wangapi hapa mlikuwaga fire ulivyoanza zinaa mpaka leo hujainuka? Sijakusema wewe, ukitaka watu wasijue kama ni wewe niangalie afu cheka. Hajanielewa. Yaani ukiona na kuongelea na unajua ni wewe, usioneshe kama ni wewe, cheka afu niangalie. Watu hawatajua kama ni wewe. Ila sasa unainama chini. Hey, imeia kwake. Usijioneshe. Umenielewa? Zinaa imebeba nguvu ya mauti. Biashara ya ukahaba sio ya ukahaba kwa sababu watu wanataka hela tu. No. Asilimia kubwa ya makahaba ni maagent ambao shetani anawatumia kuua hatima za watu, kuua biashara za watu, kuua ndoa za watu. Tumeelewana vizuri? Sex in itself is not bad, but sex outside marriage covenant is a very bad thing. Tumeelewana vizuri? Ndio maana sema vijana nyewe tunapambana, tunawaambia msizini, lakini wanandoa tunawabembeleza wafanye na hawafanyi.
Ukioa na kuolewa utaniambia ninachokisema, utanielewa ninachokisema namaanisha nini. Kama hujanisikia basi. Wanandoa tunawabembe, yaani mimi ni marriage counselor, mimi ni marriage coach certified one. Mimi nimesomea kabisa, ni uchungaji wangu nimesomea kabisa. Mwaka jana nimesoma mwaka mzima marriage counseling. Sawa. Moja kati ya somo ambalo tunajifunza ni sexology, sex. Nimesoma, kuna vitabu hadi vyenye peji 400 kuhusu sex. Hii tendo la ndoa unaopambana nalo wewe. Moja kati ya kitu ambacho tunawaambia wanandoa, tunawaelekeza hadi namna ya kufanya mara nyingi nyingi, angalau iwe mara ngapi. Tuna recommendation kabisa wanasaikolojia kwamba at least kwa mwaka iwe mara fulani. Lakini can I shock you? Kuna watu hawafikishi hata nusu ya hiyo tunayoisema. Pambana kwamba jamani, na watu nawaambia kitu kimoja, when the bed is not shaking the marriage will shake. Hivyo hivyo uliposikia ndio hivyo, yani sijakosea, ndio hivyo hivyo. Na ndoa yoyote ambao watu wanashiriki tendo la ndoa, hiyo ndoa haijaharibika hata kama unahisi imeharibika. Ndoa yoyote ambao watu hawashiriki tendo la ndoa imeharibika hata kama watu wanaishi pamoja. Swala la muda tu. Shetani anajua nini kimebebwa na sex. Sex kwenye tendo la ndoa ina renew covenant. Sex nje ya ndoa inavunja vitu vingi sana kwenye maisha yako. Inaua vitu vingi sana kwenye maisha yako. Itaua ushirika wako na Mungu, itaua biashara yako, itaua vitu vyako vingi sana. Shetani akitaka kuua chochote kwenye maisha yako anakuja kutu. Moja kati ya kitu ambacho vijana mnapewa ni sex ya bei rahisi sana. Kila wakati unapopata fursa ya kuzini, kuna kitu cha maana shetani anataka kukichukua kwenye maisha yako. Siku moja niliwaambia pale Musi, nikamwambia Yohana 10:10, mwivi aje ili kuchinja, kuua na kuharibu. Watu wanadhani shetani anaiba kwa kuchukua, shetani anaiba kwa kukupa. Shetani haibi kwa kuchukua, shetani anaiba kwa kufanyaje? Kwa kukupa. Akikupa unadondosha kitu cha maana. Ameona kabisa hili dogo kwa namna linavyoomba na maombi yake liliyoenda nao, likiongeza mwaka mmoja mbele, linaenda kuikomboa familia nzima, litaenda kuvunja manguvu yote ya kifamilia. Likifika likisema kwa mamlaka ya jina Yesu, mama unaokoka, mama ataokoka. Ndani ya huu mwaka mmoja project yetu ni kuhakikisha anaanguka ili arudi aanze upya au asisimame tena. Wewe unasema ni baba tumeanguka, baba tuombe toba. Dada, mmeanguka, mmegaragara. Kweli mmeanguka nyinyi? You get what I'm saying? Haya mambo ni kama, unajua kuna wakati mwingine, my brother, mimi kuna dada aliwahi kunifuata akaniambia, pastor, ninakupenda na nilikuwa nataka kulala nawe. Unajua mimi ni mkaksi, unajua yani ninacheka nikiwa madhabahuni, ila in real life I'm not that, sio rahisi hivyo. Na kautata kangu, yani mimi nina utata fulani ninao, yani najijua. Yani tena hasa kwa jinsia hii, labda unakuja matatizo yanakuwa very friendly. Ila tukishamaliza matatizo na mpaka wangu ambao huwezi kuvuka, kama wa Ibrahim na yule tajiri kule kuzimu. Katikati yetu kuna shimo kubwa sana ambalo hamna anaweza kuvuka. Lakini dada alinifuata hivi very very confidently, akanifuata. Na hiyo siku nakumbuka nilikuwa nimefunga, kuna kipindi nilikuwa nafunga. Nilikuwa nimefunga hiyo siku, niko ya 4 na kunywa maji. Na hapo wiki nyingi nimefunga. Na waka yani rohoni huko yani napepea tu. Akanifuata. Akaniambia, bwana, yani mimi kiukweli pastor, mimi nikikuona unahubiri pale kanisani nakutamani. Hivi hivi nani ninavyoongea hivi. Akaniambia hivyo dada mmoja hivi. Dada mmoja mdogo kabisa. Ananiambia mimi nakutamani. Yaani unajua ni mshirika wa kanisani. Huwezi kuelewa. Ananiambia pastor, yani mimi nikikuona nafanyaje? Nakutamani. Yani kuna namna nikikuona, kuna namna nakutamani. Okay? Unanitamani kwa mimi, unanitamani yani mimi. Kwa hiyo huoni desa la rohoni, unaona huu mwili wa kulala nao. Afa akaniambia shocking story, akaniambia mimi bwana. Na huyo sio kama ndio huyo peke yake, natoa mfano mmoja. Unaelewa eh? Akaniambia mimi bwana, nina kitu ndani yangu. Usiku kuna ndoto nikiota, kesho lazima nikalale na mwanaume, na mimi ndo nachagua nani nilale. Na nikimwamua mtu hawezi kunikataa.
Mwanaume ambaye ukimwangalia hivi ni mchafu, hafai kabisa kulala na mimi. Yaani ila mimi kuna kitu kinanionyesha huyu ndo ulale naye. Na nikisha lala naye namchukia. You get what I'm saying? Okay. Akasema hapa nimeshalala na watumishi wa Mungu, wachungaji. Ah, okay, safi kabisa. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa next one. Alafu akaniambia hata mtumishi fulani mwenyewe namtamani, nataka nilale naye. Alafu akaniambia umemwona kijana huyo anayekuja? Anataka, najua ananitaka na anataka kulala na mimi ila mimi simtaki. Kwa nini sio yeye amtaki? Yule wa ndani anajua udogo haendi popote. Ana kesho kubwa huyu. Hata nikaneze matumizi mabaya ya zinaa haya. Yule jamaa aliona mimi nimesimama hivi. Nimesimama na yule binti. Kwa tumeenda, sitaki kudiskos sana. Kwa tumesimama, yule jamaa alikuja amenimind yani. Si anijua, afu unajua mimi niko very simple eh. You can, yani labda unanijua. Kwa akafika pale, akaniambia, "He, nyie mbona mmesimama hapo?" Ilikuwa ni ibada ya mtumishi wa Mungu Pastor Tony. Na mimi nilienda kupanga viti. Sasa mimi nimejichanganya pale na raia. So jamaa yeye ndo kiongozi bwana. Kwa akanifuata ananimind. Anambia mnasema. Sasa mimi naelewa kwa sababu dada kaniambia. Kwa hiyo jamaa anajua mimi napiga sound. Mnasimama hapa eh. Ah, mimi nikamwangalia jamaa na hii gati mbona ni kubwa sana. Nikamuuliza samahani brother, unanifahamu? Akaniambia kwani wewe unanifahamu mimi? Akamwambia brother nisamee. Huyo. Unajua ushaliwa kichwa, una bahati wewe. Lakini point ya msingi ni nini? Akaniambia ni wewe mwenyewe nilikuwa nataka kulala na wewe. Ila sasa changamoto ni hii. Anaambia mimi sijaimaliza ibada yako hata mara moja. Mimi sijaijua. Sasa sijaimaliza ibada. Jambo la pili, nyie mnaomba sana. Yaani mkifika maombi, kuna wakati nasema nichelewe maombi, katikati mara ghafla tu from nowhere mmeanza kuomba. Mara kuna wakati eti ibada unashangaa eti wadada mpaka wanalia eti unalia nini? Yaani kuna namna mimi mnanikera. Kwa nikaa naondoka. Alafu baadaye akaniambia ni pastor, naomba unisaidie. Ndani yangu nikajua dada hahitaji msaada. Kuna nguvu imemshika aweze kuongea mambo haya kwa sababu rohoni nilikuwa nina energy. Je, ningelala naye, ningeomba toba, angekataa? Mniambie nyie, angekataa? Mungu angekataa? Unadhani mimi sina hisia? Unadhani mimi sina hisia? Okay, unadhani mimi sioni watoto wakali? Yaani macho yangu mimi hayajui watoto wakali. Unavyoniona unanichukuliaje? Unaona mimi wakuja sana kwamba sijui pigo kali eh? Unavyoniona. Unadhani huduma ambayo sisi tunayo ya vijana vyuoni, watoto wa kila rangi wako vyuoni. Rangi za namna zote unazotaka zipo vyuoni. Huduma zetu ni za namna hiyo. Lakini ninajua nini ambacho shetani anakijua kuhusu zinaa, ambacho siwezi kuzini. Sio kwa sababu tu ya nguvu zangu. Jambo la kwanza naikimbia by fire by force. Jambo la pili, I depend completely on the grace of God kunisaidia kwenye hii movie. Ila with understanding, zinaa imebeba mauti. I cannot masturbate sio kwa sababu sisikii hisia. I cannot watch pornography sio kwa sababu pornography hazipo. I cannot fornicate sio kwa sababu mke, kwa sababu haya mambo hata kabla mke wangu aje nilikuwa sifanya haya mambo. You get what I'm saying? Na ndoa sio dawa ya tamaa. You get what I'm saying? Kuna kitu ambacho Mungu amenisaidia kukijua kuhusu zinaa. Kwa ninajitenga na kila mazingira yanaweza kuniangusha na zinaa. Jambo la pili, I know it's by the grace of God. Kwa najua Mungu, najiombea Mungu nisaidie nisianguke nini? Kwenye zinaa. Kama nielewa sema amen. Baada ya dakika ngapi? Sasa 6, baada ya dakika 4. Oh my goodness. Ila si mmeelewa jamani eh? Mmeelewa. Kosa la mwisho ambalo vijana wengi wanafanya, ingia kwenye mahusiano bila kujua the technical know-how as far as relationship and marriage is concerned. That's a very greatest mistake ambao wanafanya vijana. Nadhani Roho Mtakatifu anataka tuongelee mahusiano na namna. Na namna nataka niongee lakini okay, ndio ushaisha. Yaani watu wengi mnaingia kwenye mahusiano lakini mnaingia kwenye kitu ambacho hamkijui. Umenielewa kusema? Hapa nikiwauliza tu roughly tu. Unajua kuna watu hapa ni engineers sio hivyo? Wengine ni madaktari na vitu kama hivyo.
Mtu ili uwe engineer, unakuta mtu anasoma miaka 17 kuanzia darasa la kwanza mpaka anamaliza chuo. Ni miaka kama 17 anajiandaa ili awe engineer. Wengine wanasoma hadi miaka 18 awe daktari. You get what I'm saying? Toka la kwanza, kwa sababu kutoka la kwanza bila kujua unasomea nini, mwisho wa siku ndo unachosomea sasa hivi ndo kinamata, lakini ulianzia toka darasa la kwanza, ndio hivyo. Unatumia miaka 17 kujiandaa na kazi ambayo unaweza usifanye miaka 25. Wengine inawezekana kabisa hata usifanye kabisa. Ndio wakina sisi wakina Pastor Eskaka. Lakini utaingia kwenye ndoa ambayo unasema hadi kifo kitutenganishe. Miaka 50 ya ndoa, ambayo tukikuuliza kwa nini unataka kuolewa, hujui, unasema nataka pete. Nikikuuliza hapa swali rahisi, unajuaje huyu ni mtu sahihi? Yaani unajuaje kwamba huyu ni mtu sahihi kwako? Nikikuuliza ni mambo gani yanaua ndoa? Nikikuuliza ni vitu gani nikikuuliza nafasi ya mawasiliano kwenye ndoa ni nini? Nikikuuliza red flags kwenye mahusiano ni zipi? Si mnaniangalia, mbona mnaniangalia vibaya? Nikikuuliza mahitaji gani ya muhimu kwenye ndoa ya mwanamke ni yapi? Hadi wanawake hawajui. Nikienda tu kwenye psychological part of marriage, nikuuliza what the love language ya kwako, hujui. Wewe mwenyewe hujui love language yako ni ipi. Nikikuuliza what your temperament, hujui. Nyie watu nyie. Alafu nategemea kusiwa na sarakasi kwenye mahusiano. Nikikuuliza nini unapaswa kufanya ili kwenye uchumba usianguke kwenye zinaa, tutaomba. Watu wanaomba na wanazini. You get what I'm saying? Alafu wewe unataka uingie kwenye nini? Kwenye ndoa. Nikikuuliza binti, unasema naingia kwenye ndoa, what does submission mean? And are you ready to submit to your husband? You are a man. You are a head of a family. What does the term head mean? And are you ready to be a head of your family? Nikikuuliza Mungu amekwambia mpende mke wako, unaelewa namna ya kumpenda mke wako? Yaani anamaanisha nini? Nikikuuliza Mwanzo 1:18 mpaka 25, 24 pale anasema mwanaume atamwacha baba na mama yake, ataambatana nao watakuwa mwili mmoja, wote wawili walikuwa uchi wala hawakuona. Nikikuuliza the law of living, the law of craving, the law of transparency, the law of oneness and intimacy, maana yake nini? Unaniangalia tu hapa, hapa tuvuruga hapa sasa. Simama kwa miguu yako. Hayo mahusiano tutaongea siku nyingine, si ndivyo eh? Si mtanikaribisha tena jamani, au nimewakera? Bwana alinipa mandate ya kufundisha mahusiano mwaka mzima. Nimefundisha kuanzia mwezi wa kwanza hadi sasa hivi. Nafundisha kila siku mahusiano na ndoa, kila siku. Somo jipya. In case kama you are interested, utaenda YouTube kwa jina la Pastor Eskaka, utajifunza vitu vitatu ambavyo vitakufaa huko. Vipo vitu vizuri. Sawa? Kama you are interested, lakini ipo haya maswali yote tunayoongea yote nimeyajibu na mengine naendelea kujibu, sawa? Nataka tu kwa dakika moja ujiombe. Muda wangu umeshaisha. Kwa dakika moja naomba tu jiombee. Chochote ambacho umekipata jiombee, lakini pia mwambie Mungu, ninaomba neema ya kufanyia kazi kila siri ambayo nimeipata. Anza kuomba prayer point. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Thank you Holy Ghost. Thank you Holy Spirit. I love you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Bwana. Naomba neema ya kufanyia kazi kila ambacho nimejifunza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, amen. Ngozi kama mtaniwia radhi, naomba dakika hizi mbili. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa humu ndani na anataka kupona, njoo hapa tuombee. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa na anasema nataka, sio kuombewa, nataka kupona. Njoo hapa haraka haraka nikuombee. Nimesikia hivyo, kama kuna mtu wa namna hiyo, sijui ni nani. Kama hamna shida, yani nimesikia hivyo, nilikuwa mimi ratiba yangu imeshaisha. You get what I'm saying?
Niguse, kinigusa wewe nitakuwa. Dada ambaye anajua kuimba nyimbo vizuri hapo aniimbie kidogo. Aya, aya, aya.
Niguse, kigusa kuwa salama.
Ninaomba kama kuna mtu aje hapa ili nijue idadi yenu, nijue namna ninapofanya administration, nijue namna ya kubalance ili nisile muda. Nimeomba muda wangu mimi dakika 40 umeshaisha.
Niguse, niguse, ukinigusa nitakuwa salama.
Dani njoo, Dani njoo.
Niguse, niguse, ukinigusa nitakuwa. Bwana Yesu niguse,
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wewe nguvu ya giza ondoka.
niguse,
Achia tumbo lake. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Out.
yeah.
Wewe ambao umekaa kama vidonda vya tumbo, sio asidi, ninakuamrisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, toka nje kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu niguse,
Thank you Jesus.
niguse,
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh, yeah. Yesu niguse, niguse, yeah.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Bwana Yesu niguse,
Niguse,
niguse, Yesu.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh, niguse.
Moyo wangu,
Ay, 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 ay.
moyo wangu,
Yeah.
moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Moyo wangu. Asante Roho Mtakatifu. Out in the mighty name of Jesus. Toka nje kwa jina la Yesu.
yeah. Gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, oh, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, yo,
Roho Mtakatifu. Mighty name of Jesus. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zishughulike na hii kesi. Ninakutoa kwa jina la Yesu.
gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, oh, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, yeah.
Ninayakomesha haya mateso. Ninayakomesha haya mateso. Ninayakomesha haya mateso kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Sawa, nenda
Yesu niguse, niguse, yeah.
wewe nguvu ya giza, ondoka, achia maisha yake. Achia maisha yake.
Baba Yesu niguse,
Achia maisha yake. Kuanzia leo ninakulaani kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hauruhusi kumshika tena.
niguse,
Achia maisha yake katika jina la Yesu.
Erina makaya ule Bwana Yesu niguse, niguse, ay, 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 yeah. Bwana Yesu niguse, niguse,
Wewe nguvu ya giza, achia maisha yake.
Bwana moyo,
Achia maisha yake. Achia maisha yake kwa jina la Yesu.